It seems good to be back in the house of the Lord tonight after such a wonderful night as last night was.
Inaonekana ni vyema kurudi katika nyumba ya Bwana usiku wa leo baada ya usiku mzuri sana kama ilivyokuwa jana usiku.
And we had a glorious time these last 2 or 3 nights here in the building.
Nasi tulikuwa na wakati mzuri sana siku hizi mbili au tatu zilizopita usiku humu jengoni.
And we're thanking our Heavenly Father for souls has been born into the kingdom of God.
Nasi tunamshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa hilo. Nafsi zimezaliwa katika ufalme wa Mungu, na taarifa nzuri sana kutoka kwa huduma za uponyaji.
And such good reports from the healing service. And we just got word a while ago that the girl that was from somewhere up above here in some city that had the leukemia when she was pronounced well today by her doctor, that the baby is well.
Nasi tumepata habari muda mfupi tu uliopita ya kwamba yule msichana aliyetoka mahali fulani hapa juu katika mji fulani aliyekuwa na leukemia wakati alitangazwa amepona leo na daktari wake kwamba huyo mtoto ni mzima.
And she was to be a missionary. You remember the case.
Nao alikuwa awe missionari.
And Satan was trying to rob her of such, and she is pronounced sound and well from by her doctor.
Mnakumbuka kisa hicho. Naye shetani alikuwa akijaribu kumnyang'anya hilo. Naye ametangazwa kuwa mzima na mwenye afya kutoka kwa daktari wake.
And the blind minister that was here to receive his sight and others, and there's just great things the Lord is doing.
Naye yule mhudumu kipofu aliyekuwa hapa apate kuona na wengine. Na kuna mambo makuu tu ambayo Bwana anafanya.
Now, last evening I took a group into the prayer room in here for just to see if the new ministry that has been promised would come into existence in the tabernacle here before we hit the tent.
Sasa jana jioni nilichukua kundi kwenye chumba cha maombi humu ndani nipate tu kuona kama ile huduma mpya iliyoahidiwa ingeanza humu maskanini kabla hatujapiga ile hema. Vema, sasa nijuavyo mimi hapakuwapo na kitu zaidi ya nini tu.
Well, now, as far as I know, there was nothing no more than just soon as I went in there, the Spirit of the Lord came in, and it just started discerning the spirits and telling the people of their troubles and so forth.
Mara tu nilipoingia mle, Roho wa Bwana akaingia, naye akaanza tu kuzipambanua roho na kuwaambia watu shida zao na kadhalika.
But I wonder, I asked those people if there were any possible way for them to stay.
Lakini nashangaa, niliwauliza hao watu kama kulikuwa na uwezekano wowote kwao kukaa.
I would just like to ask them if there has been a change in them, if they feel that they have been healed or any visible change in any way.
Ningependa tu kuwauliza ikiwa kumekuwa na mabadiliko ndani yao, ikiwa wanajisikia kwamba wameponywa au mabadiliko yoyote yanayoonekana kwa njia yoyote.
I asked them tonight if I'd call for them, if they could get in the building, I'd like them to hold up their hand.
Niliwauliza usiku wa leo kama ningewaita, kama wangeweza kuingia jengoni, ningependa wainue mikono yao. Sasa kama wako hapa, wala haikuwalazimu kwenda nyumbani, wote walikuwa watu wa nje ya mji.
Now, if they're here and didn't have to go home, they were all out-of-town people. And if they didn't have to go home and have got inside the building, and you feel that there has been a great change, would you hold up your hand?
Na kama hawakulazimika kwenda nyumbani, na wameingia humu jengoni na unaona kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa, tafadhali inua mkono wako.
The ones that, if any here that was in the building last night was prayed for back here.
Wale ambao, kama kuna yeyote hapa aliyekuwa jengoni jana usiku aliyeombewa hapa nyuma.
As I don't see any hands, I don't know whether people could even stay.
Kwa vile sioni mikono yoyote, sijui kama hao watu wangeweza hata kukaa.
There, one back here.
Pale, mmoja nyuma hapa.
All right. One there.
Vema, mmoja pale.
Well, that's very fine.
Vema, hilo ni zuri sana.
You feel that there has been a change. Is that right, sir?
Unahisi ya kwamba kumekuwa na badiliko, sivyo bwana?
You held your hand.
Wewe uliyeinua mkono wako.
Well, that's good.
Vema, hilo ni jema. Sisi, hilo ni zuri sana. Na tunashukuru.
That's very fine, and we're thankful.
Hakukuwa na kitu kinachoonekana ambacho tungeweza kuona, unaona, kwa sababu
There was nothing visible that we could see, you see, because, and there was a lady in the room who
na kulikuwa na mwanamke chumbani ambaye alikuwa na matatizo ya akilini.
was bothered with a mental condition. And the Holy Spirit began to speak to her and telling her the things that had taken place in her life where she thought that something had happened to her which had not.
Ndipo Roho Mtakatifu akaanza kunena naye na kumwambia mambo yaliyokuwa yamefanywa, yaliyokuwa yametokea maishani mwake, ambapo alifikiri kwamba jambo fulani lilikuwa limempata ambalo halikuwa limempata.
And I guess if our brother is one that's present that knows that.
Nami nadhani kama ndugu yetu yule aliyepo ambaye anajua hilo.
And then it began to tell her of a person that had long beard and long hair had prayed for her.
Na ndipo ikaanza kumwambia juu ya mtu aliyekuwa na ndevu ndefu na nywele ndefu alikuwa amemwombea.
She had done got away from her. She said no.
Alikuwa tayari amesahau, akasema hapana.
And then to show the accurateness and the perfectness of the Holy Spirit, it went back again and picked up the person and told them who it was and where it was that had happened.
Ndipo basi kuonyesha usahihi na ukamilifu wa Roho Mtakatifu, alirudi tena na kumchukua huyo mtu na kuwaambia ilikuwa ni nani na mahali lilipotokea.
Then she said, I remember now, that had been long years ago, how that the perfection of the Holy Spirit, oh, He's so real.
Ndipo akasema, nakumbuka sasa, hiyo ilikuwa miaka mingi iliyopita, jinsi ambavyo ukamilifu wa Roho Mtakatifu, lo, yeye ni halisi sana.
Now, we are crowded in just this little meeting here just before I leave again.
Sasa tumesongamana na mkutano huu mdogo tu hapa kabla tu sijaondoka tena. Nami nilikuwa na furaha sana usiku wa leo kukutana nilipokuwa nikiingia tu na rafiki wa zamani ndugu Rogers kutoka huko Milltown, Indiana, na marafiki ambao sijawaona kwa miaka.
And I was happy tonight to meet just as the come in, an old friend, Brother Rogers from down at Milltown, Indiana, and friends that I haven't seen for years.
Ndugu Creech tena alikuwa hapa jana jioni.
Brother Creech again, he was here last evening, and today in the interviews, the Holy Spirit was wonderful today.
Na leo hii katika mahojiano, Roho Mtakatifu alikuwa mzuri sana leo, na inaonekana kana kwamba itaendelea tu kwa muda mpaka hema hiyo iingie
And it seemed like it maybe it's just going to continue on for a while until that tent comes in up under the same ministry that I've had.
chini ya huduma ile ile ambayo nimekuwa nayo, kwa sababu katika mahojiano leo kulikuwa na maono manne makuu yaliyotukia katika mahojiano.
Because in the interviews today, there were four great outstanding visions took place in the interviews. So Seemingly maybe I will continue on until maybe the tent starts or wherever it is he is chosen to begin to declare his name in a new way.
Kwa hivyo inaonekana labda nitaendelea hadi ambapo labda hiyo hema itaanza ama popote pale yeye amechagua kuanza kulitangaza jina lake kwa njia mpya. Lakini itakapotokea itakuwa kamilifu tu kama hizo zingine.
But when it does, it'll be just as perfect as the others. It'll be just, and I'm trusting to God that it will be greater than the others.
Itakuwa tu, nami ninatumaini kwa Mungu kwamba itakuwa kubwa zaidi kuliko zile zingine.
Not because of our ministry, but because of the sick and needy people.
Si kwa sababu ya huduma yetu, lakini kwa ajili ya wagonjwa na wahitaji.
There's such a need in the land today.
Kuna haja kubwa sana nchini siku hizi.
Now we'll get right straight to the Word, and so that those standing won't have to stand too long.
Sasa tutaingia moja kwa moja kwenye neno, na ili wale wanaosimama isiwabidi kusimama kwa muda mrefu sana.
First, before we read His Word, let's speak to Him in person as we bow our heads.
Sasa kwanza, kabla hatujasoma neno lake, hebu na tuzungumze naye kibinafsi tunapoinamisha vichwa vyetu.
Dear God, we come into Thy holy presence now with humbled hearts and bowed heads,
Mungu mpendwa, tunakuja katika uwepo wako mtakatifu sasa kwa mioyo minyenyekevu na vichwa vilivyoinamishwa.
and we are asking Thee to forgive us of anything that we might have done or thought or said to this day that has been contrary to Thy will.
Nasi tunakuomba utusamehe jambo lolote ambalo huenda tumefanya ama kuwazia au kusema katika siku hii
We would ask that you would graciously pardon every one of us.
ambalo limekuwa kinyume na mapenzi yako. Tungeomba kwamba ungetusamehe kila mmoja wetu kwa neema.
And we have gathered tonight for no other purpose but to worship Thee and to express our feelings and the adoration of our heart to Thee.
Na tumekusanyika usiku wa leo si kwa madhumuni mengine ila kukuabudu wewe na kuelezea hisia zetu na ibada ya mioyo yetu kwako.
And we are sure, Lord, that this little congregation that's jammed into these little walls tonight has not come here to be seen.
Nasi tuna hakika Bwana ya kwamba kusanyiko hili dogo ambalo limesongamana kwenye maskini kuta hizi ndogo usiku wa leo
They have not come here for no other purpose but to express their love to Thee.
halijakuja hapa kuonekana. Hawakuja hapa kwa kusudi lingine ila kuonyesha upendo wao kwako.
They would not stand on the outside around the windows and around the walls and their limbs aching
Hawangesimama nje kuzunguka madirisha na kuzunguka kuta, huku viungo vyao vikiuma ili tu kuonekana.
just to be seen. They are here because they believe that you are, and a rewarder of those who will diligently seek after thee.
Wapo hapa kwa sababu wanaamini kwamba wewe upo na huwapa thawabu wale wakutafutao kwa bidii.
We would ask pardoning for all the sin of the people and a healing power to be brought upon the sick and the needy.
Tungeomba msamaha wa dhambi zote za watu na nguvu za uponyaji ziletwe juu ya wagonjwa na wahitaji.
And we'd ask thee to bless thy word, Lord, as we read it.
Nasi tunakuomba ulibariki neno lako Bwana tunapolisoma.
We are insufficient to interpret this word, so may the Holy Spirit come and get right into the word and plant it deep into the hearts of the people.
Hatufai kutafsiri neno hili. Kwa hiyo naomba Roho Mtakatifu aje na kuingia moja kwa moja katika neno na kulitia ndani kabisa mioyoni mwa watu.
And may through this there be a great harvest of souls and a great healing service.
Na jalia kupitia hili kuwe na mavuno mengi ya nafsi na ibada kuu ya uponyaji.
Grant it, Lord, for we humbly ask this in Jesus' name.
Tujalie Bwana, kwa kuwa tunaomba haya kwa unyenyekevu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
For a scripture reading tonight, I wish to read out of the book of 2 Kings, beginning at the 8th verse.
Kwa usomaji wa maandiko usiku wa leo, ningependa kusoma kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia kifungu cha 8.
And my text tonight is looking at the unseen.
Na somo langu usiku wa leo ni kuangalia yasiyoonekana.
The first night I was preaching on the subject of raising him up out of history.
Usiku wa kwanza nilikuwa nikihubiri juu ya somo la kumwinua kutoka katika historia, na usiku wa pili jana usiku nilikuwa nikihubiri juu ya somo haikuwa hivyo tangu mwanzo.
And the second night, last night, was preaching on the subject, It Wasn't So From the Beginning. And tonight, my text is looking at the unseen.
Na usiku wa leo somo langu ni kuangalia yasiyoonekana.
Now, 2 Kings, the 6th chapter, beginning at the 8th verse.
Sasa Wafalme wa Pili mlango wa 6 kuanzia kifungu cha 8.
Then the king of Syria warred against Israel and took counsel with his servants, saying, In such and such a place shall we be camped.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo chetu kitakuwa mahali fulani.
And the man of God sent unto the king of Israel, saying, Beware that thou pass not such a place.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko watakaposhukia Washami.
For thither the Syrians are come down. And the king of Israel sent unto the place which the man of God told him, and warned him of, and saved himself there not once nor twice.
Mfalme wa Israeli akapeleka watu wake mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili.
Therefore the heart of the king of Syria was sore troubled for this thing.
Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili.
And he called his servants and said unto them, Will you not show me which of us is for the king of Israel?
Akawaita watumishi wake akawaambia, Je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli?
And one of his servants said, None, my Lord, O king, but Elijah, the prophet that is in Israel.
Mmojawapo wa watumishi wake akasema, La, bwana wangu, e mfalme, ila Eliya yule nabii aliye katika Israeli.
He telleth the king of Israel the words that thou speakest in thy bedchamber.
Yeye humwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako cha kulala.
And he said, Go and spy where he is, that I may send and fetch him.
Akasema, enendeni mkamwangalia alipo, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua.
And it was told him, saying, Behold, he is in Dothan.
Akaambiwa ya kwamba yuko Dothani.
Therefore sent ye thither horses and chariots and a great host.
Kwa hiyo akapeleka farasi huko na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote.
And they came by night and compassed the city about. And when the servant of the man of God was risen early,
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kapita mji, farasi na magari.
and passed the city, both the horses and the chariots, and his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do?
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tutafanyaje?
And he answered, Fear not, for there be with us more than with they be with them.
Akajibu, usiogope, kwa maana walio pamoja nasi wengi kuliko walio pamoja nao.
And Elijah prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see.
Eliya akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi, fungua huyu, mfumbue macho yake apate kuona.
And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire about Elijah.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, vilima vilikuwa vimejaa farasi na magari ya moto kumzunguka Eliya pande zote.
Now may the Lord add his blessings to the reading of his word.
Sasa Bwana na aongeze baraka zake kwenye kusomwa kwa neno lake.
It is a strange thing that man who was made in the image and the likeness of God
Ni ajabu kwamba mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu
and was called of him to walk by faith, believing that God is,
na aliitwa naye kutembea kwa imani, akiamini kwamba Mungu yuko, angechagua kutembea kwa kuona badala ya kwa imani.
would choose to walk by sight instead of by faith. After his makeup, his being, and all that dwells in him was fashioned in the likeness of God.
Baada ya umbo lake, utu wake na yote yaliyomo ndani yake kuumbwa kwa sura ya Mungu.
And God is that great Jehovah who calls those things which were not as though they were.
Naye Mungu ni yule Yehova mkuu ambaye huita vile vitu ambavyo havikuwepo kana kwamba vilikuwako.
And man made to live with God in this manner, yet has he chosen to walk by his sight.
Naye mwanadamu aliyeumbwa kuishi na Mungu namna hii, hata hivyo amechagua kutembea kwa kuona kwake.
He wants to be his own boss. He wants no one to tell him what to do.
Anataka kuwa bosi wake mwenyewe. Hataki mtu yeyote amwambie cha kufanya.
That's just the nature of man.
Hiyo ni tabia ya mwanadamu tu.
It proved to be thus in the Garden of Eden when he had lost his fellowship with God by choosing to go his own way, not have anyone rule over him.
Ilithibitika kuwa hivyo katika bustani ya Edeni alipokuwa amepoteza ushirika wake na Mungu kwa kuchagua kufuata njia yake mwenyewe, asiwe na mtu atakayemtawala.
But a man is made like a sheep, and a sheep cannot find its way back.
Lakini mwanadamu ameumbwa kama kondoo, na kondoo hawezi kupata njia ya kurudi, naambiwa anapopotea amepotea kabisa.
I'm told when it's lost, it's totally lost. And that's the way with man. When he is lost, he is absolutely helpless.
Na hivyo ndivyo ilivyo na mwanadamu, akipotea hajiwezi kabisa, ni lazima awe na mchungaji wa kumwongoza.
He must have a shepherd to guide him. And man, when he chooses, as the days go on, we find man continually getting worse, choosing rather to walk by sight than instead of by faith, by the unseen.
Naye mwanadamu anapochagua, kadri siku zinavyosonga mbele, tunamwona mwanadamu akiendelea kuwa mbaya zaidi, akiona heri atembee kwa kuona kuliko kwa imani, kwa yasiyoonekana.
And when he does that, he robs the inner man, which is the soul.
Na anapofanya hivyo, anamnyang'anya mtu wa ndani ambaye ni nafsi, na hiyo ndiyo sehemu ya milele ya mwanadamu.
That's the eternal part of man. Now, man shall not live by bread alone, said the Lord, but by every word that proceedeth out of the mouth of God.
Sasa mtu hataishi kwa mkate tu, alisema Bwana, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
And a man's physical being to be taken care of is not all the reason God put him on the earth,
Na utu wa kimwili wa mwanadamu ulio wa kutunzwa sio sababu pekee ya Mungu kumweka duniani,
because what he does with this physical being amounts to very little.
Kwa sababu anachofanya na mwili huu hufaidi kidogo sana.
It's his soul what counts.
Ni nafsi yake ndiyo muhimu.
It's the inward man that did not come from the earth.
Ni mtu wa ndani ambaye hakutoka duniani.
It come from heaven. And that's the eternal part of the human being.
Alitoka mbinguni, na hiyo ndiyo sehemu ya milele ya mwanadamu.
But yet, strange that he tries to figure his own way out.
Lakini hata hivyo ni ajabu kwamba anajaribu kujitafutia njia yake mwenyewe ya kutoka.
And we find it so in the Scripture that when a man chooses to walk in his own way and do the way he wants to, God just lets him alone.
Nasi tunaona hivyo katika maandiko kwamba mtu anapochagua kutembea katika njia yake mwenyewe na kufanya jinsi anavyotaka, Mungu huachana tu na yeye.
Man must not think for himself, but he must let the mind that was in Christ be in him.
Mwanadamu hapaswi kujiwazia mwenyewe, bali aache nia iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yake.
We are not to think for ourselves. We are to call anything contrary to what he said as though it is not.
Hatupaswi kujiwazia. Tunapaswa kuita chochote kinyume na kile alichosema kana kwamba sivyo.
No matter what our eyes claim to be, we do not live by what we see.
Haijalishi macho yetu yanadai kuwa nini, hatuishi kulingana na kile tunachoona.
We live by what we believe.
Tunaishi kwa kile tunachoamini.
A few days ago, I was listening to a program on the radio coming to Sunday school, and it was a round table discussion with teenagers in Louisville.
Siku chache zilizopita nilikuwa nikisikiliza kipindi kwenye redio nikija kwenye shule ya Jumapili, na ulikuwa ni mjadala wa mezani pamoja na matineja huko Louisville.
What was one of the most important things?
Mojawapo ya mambo muhimu zaidi lilikuwa ni gani?
Was the girl to find the boy with the curly hair or the boy, the girl with the pretty blue or brown eyes?
Ni msichana kumpata mvulana mwenye nywele za mawimbi mawimbi au mvulana msichana mwenye macho mazuri ya bluu au kahawia.
Did that make the difference?
Je, hilo lilileta tofauti?
It seems like that would be the great thing to a teenager.
Inaonekana kwamba hilo lingekuwa jambo kuu kwa tineja, lakini hilo silo jambo muhimu zaidi.
But that isn't the greatest thing. The greatest thing is find your God, your maker.
Jambo muhimu kuliko yote ni kwamba mtafute Mungu wako, muumba wako.
Don't mix marriage. Marry a boy that believes just exactly like you do.
Usichanganyishe ndoa. Olewa na mvulana anayeamini hasa kama wewe unavyoamini.
For after all, God is the main important thing that we are in the earth to do is to serve Him.
Kwa maana hata hivyo, Mungu ndiye jambo muhimu ambalo tuko duniani kufanya ni kumtumikia yeye.
And if you do marry or anything contrary to that, you'll pay for it in the days that lays ahead of you.
Na kama ukioa ama chochote kinyume na hilo, utalipia katika siku zilizo mbele yako.
You must always remember by faith and not by sight.
Lazima ukumbuke kila mara kwa imani wala si kwa kuona.
The just shall live by faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani, nasi tunatazama yasiyoonekana.
And we look at the unseen. And we might go on for several hours speaking of the modern day of how man and women today just completely look and they go down the street and they're going to choose a church that they must go to and bring up their children in.
Nasi tunaweza kuendelea kwa saa kadhaa tukizungumza juu ya siku ya kisasa, jinsi wanaume na wanawake siku hizi wanavyoangalia tu kabisa, nao wanashuka mtaani na watachagua kanisa ambalo hawana budi kuhudhuria na kuwalelea watoto wao.
And they'll search around through the city, not trying to find the most spiritual church, but the biggest church that they can find.
Nao watatafuta kote mjini bila kujaribu kupata kanisa la kiroho zaidi, bali kanisa kubwa zaidi wanaloweza kupata, lile ambalo lina umati mkubwa zaidi na waliovalia nadhifu zaidi,
The one that's got the greatest crowds and the best dressed, and the celebrity of the city goes to this such church, where it's called the better class, as far as man goes.
na watu mashuhuri wa mji wanahudhuria kanisa hili ambamo wanaitwa wa tabaka bora kadri wanadamu wajuavyo.
And then in that church they'll try to find a minister.
Na halafu katika kanisa hilo watajaribu kutafuta mhudumu ambaye kile wanachoita asiye na akili finyu,
That's what they call not narrow-minded. That'll just about let them live any way they wish to and belong to that church.
ambaye atawaacha tu waishi vyovyote watakavyo na kuwa wafuasi wa kanisa hilo.
But the spiritual man on the inside, if you'll give him the right of way, he might lead you to a little mission somewhere
Lakini mtu wa kiroho kwa ndani, kama utampa uhuru wa kujichagulia, huenda akakuongoza kwenye misheni ndogo mahali fulani
where there is not many people, but there is the Spirit of the living God.
ambapo hakuna watu wengi, lakini pana Roho wa Mungu aliye hai.
For the outside man feeds on psychology and intellectual, but the inside man feeds on the Word of God.
Kwa maana mtu wa nje hula saikolojia na mambo ya kiakili, bali mtu wa ndani hula neno la Mungu.
And now if we should turn in our Bibles to many of the characters of the Scripture, it would take us hours to go through it.
Na sasa kama tukifungua katika Biblia zetu, kwa wengi wa wahusika wa maandiko, ingetuchukua saa nyingi kuwapitia.
But let's just think on the book of Hebrews 11th chapter for a few minutes.
Lakini hebu na tufikirie tu juu ya kitabu cha Waibrania mlango wa 11 kwa dakika chache.
And we read here that Abraham, He was just a man, and he lived in the city of Ur in the land of the Chaldeans.
Nasi tunasoma hapa ya kwamba Ibrahimu alikuwa mwanadamu tu, naye aliishi katika mji wa Uru katika nchi ya Wakaldayo,
And just an ordinary man of everyday walk. But one day he come in contact with God.
na mtu wa kawaida tu wa kutembea kila siku, lakini siku moja akakutana na Mungu.
And Abraham was changed from that day on.
Naye Ibrahimu akabadilishwa tangu siku hiyo na kuendelea.
No matter how well he attended his church, the church of his father, but when he once met God, he was a changed man.
Haidhuru alihudhuria kanisa lake vizuri jinsi gani, kanisa la baba yake, lakini mara alipokutana na Mungu alikuwa mtu aliyebadilika.
And I believe that that has not ceased to exist yet today.
Nami ninaamini kuwa hiyo haijakoma kuwepo hata wa leo.
A man may be a loyal church member.
Mtu anaweza kuwa mshiriki mwaminifu wa kanisa.
He may be walking upright before his neighbor and his family, but when he meets God, he's a changed man.
Anaweza kuwa anatembea kiadilifu mbele ya jirani yake na familia yake, lakini anapokutana na Mungu, yeye ni mtu aliyebadilika.
Some time ago, I remember of talking to an intellectual person that said, how will you ever know there is anything different than what just any religion could produce?
Siku moja ninakumbuka nikizungumza na mtu msomi ambaye alisema, utajuaje kuwa kuna tofauti yote na kile ambacho dini yoyote inaweza kutoa?
I said, I read in the Bible of a living God. I read of his goodness.
Nikasema, nilisoma katika Biblia juu ya Mungu aliye hai, nikasoma juu ya wema wake, nikasoma juu ya subira yake na nguvu zake.
I read of his patience and his power. And I believed that just as much as anybody could believe it.
Nami niliamini hilo kama vile tu mtu yeyote angeweza kuamini.
But one day I met that one I read about, and there was a sudden change.
Lakini siku moja nilikutana na yule niliyesoma habari zake, ndipo kukatokea mabadiliko ya ghafla.
And I've never been the same since, and hope I never will be.
Na sijawahi kuwa vile vile tangu wakati huo, na natumaini sitakuwa.
Something takes place when sight fails to produce it.
Kitu fulani kinafanyika.
Faith is there to catch the place and produce it.
Wakati kuona kunashindwa kuleta, imani iko pale kushika mahali hapo na kuileta.
And we see that Abraham, he was not a young man when this happened.
Nasi tunaona ya kwamba Ibrahimu yeye hakuwa kijana wakati jambo hili lilipotukia.
He was an old man, 75 years old.
Alikuwa mzee mwenye umri wa miaka 75.
And his wife Sarah, which was his half-sister, and they had been married many, many years since she was a girl of about 17, it's believed.
Na mkewe Sara ambaye alikuwa dada yake wa kambo, nao walikuwa wameoana miaka mingi mingi sana,
And God told Abraham, I have chosen you and Sarah that you are going to have a child.
tangu alipokuwa msichana wa miaka 17 hivi inaaminiwa. Ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu, nimekuchagua wewe pamoja na Sara kwamba mtapata mtoto.
And Sarah had been barren all her life.
Naye Sara alikuwa tasa maishani mwake mwote.
But Abraham never looked at what his eyes would see, an old wrinkled woman, many years past the time of life to have children.
Lakini Ibrahimu kamwe hakuangalia yale macho yake yangeona. Mwanamke mzee mwenye makunyanzi amepita wakati wa maisha kwa miaka mingi kupata watoto, lakini aliangalia yasiyoonekana, naye akamwona Isaka.
But he looked at the unseen, and he saw Isaac. By faith he saw Isaac, and he, after looking to the unseen, he called those things which were not as though they were.
Kwa imani alimwona Isaka. Naye baada ya kuangalia yasiyoonekana, aliviita vitu ambavyo havikuwako kana kwamba vilikuwako.
He got a glimpse of the unseen.
Akapata mtazamo wa yale yasiyoonekana.
By faith he saw it.
Kwa imani akayaona.
And the Bible says that he endured as seeing the invisible God with him all along the road.
Nayo Biblia inasema kwamba alivumilia kana kwamba anamwona Mungu asiyeonekana akiwa pamoja naye kote safarini.
When a man once catches that vision of the invisible God and know that he's always present, there's something that stabilizes that man's thinking.
Wakati mtu anapopata ono hilo la Mungu asiyeonekana na kujua ya kwamba yeye daima yuko,
It stabilizes his action.
kuna kitu ambacho huimarisha mawazo ya mtu huyo, huimarisha matendo yake, na wakati wa dhiki na taabu bado kitamfanya aangalie juu
And in the time of distress and trouble, it'll still make him look upward and above the things that are happening around him. Because he's looking at the unseen, yet by promise.
na juu ya mambo yanayotukia karibu naye, kwa sababu anatazama yasiyoonekana. Hata hivyo kwa ahadi.
Now how Abraham, not only did he see the unseen, and the reason he believed it was because God said it.
Sasa jinsi Ibrahimu sio tu kwamba aliona yasiyoonekana, na sababu ya kuamini jambo hilo ilikuwa ni kwa sababu Mungu alisema hivyo.
And if we being dead in Christ, we are Abraham's seed, and if the Spirit that was in Christ dwells in us, it does the same thing.
Na kama sisi tukiwa wafu katika Kristo, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Na kama Roho aliyekuwa ndani ya Kristo anakaa ndani yetu, anafanya jambo lile lile.
It takes every divine promise of God that's in his Bible and calls it present tense and rest itself upon there.
Anachukua kila ahadi ya kiungu ya Mungu iliyo katika Biblia yake na kuiita wakati uliopo na kujituliza mwenyewe hapo.
Or if you look at with your eyes and you see now that our nation is shaking and trembling, wars, clouds are flying everywhere, every nation under distress and perplexed of time.
Ambapo ukiangalia kwa macho yako na uone sasa kwamba taifa letu linatetemeka na kutikisika, mawingu ya vita yanaruka kila mahali, kila taifa liko chini ya dhiki na fadhaa ya wakati.
Every sign that Jesus said would happen is happening.
Kila ishara ambayo Yesu alisema ingetukia inatukia.
There would be signs in the heavens above and in the earth below, and great things would be taking place like the flying saucers and mystic things taking place.
Kungekuwa na ishara mbinguni juu na katika nchi chini, na mambo makuu yangekuwa yakitukia kama vile visahani virukavyo na mambo ya kushangaza yakitukia.
But he commanded his church to lift up their heads in that day and to look up, for the unseen Christ will be appearing pretty soon.
Lakini aliliamuru kanisa lake kuinua vichwa vyao katika siku hiyo na kuangalia juu, kwa maana Kristo asiyoonekana atatokea hivi karibuni. Kwa hivyo ikiwa tunatembea tu kwa kuona, tungekuwa watoto wa giza hakika kabisa sasa.
So if we only walk by sight, we would be children of darkness, sure enough now. But I'm so glad to know that there is a light that shines in every believer's heart unto that eternal day when Jesus shall come.
Lakini nina furaha sana kujua ya kwamba kuna nuru inayoangaza katika moyo wa kila mwaminio mpaka ile siku ya milele Yesu atakapokuja.
Now it is a lesson to us to look to what Abraham did.
Sasa ni funzo kwetu kuangalia kile Ibrahimu alichofanya.
And then not only did he believe it, but he made ready for it.
Na kisha si kwamba aliamini tu, bali alijiandaa kwa ajili yake.
He made preparations for this child that he saw by faith 25 years before the child ever come, because he had considered that he who told him was able to keep the promise that he had told him.
Alifanya maandalizi kwa ajili ya mtoto huyu ambaye alimuona kwa imani miaka 25 kabla mtoto huyo hajaja, kwa sababu alikuwa amezingatia ya kwamba yeye aliyemwambia aliweza kutimiza ahadi ambayo yeye alikuwa amemwambia.
He didn't consider any of his nature, being 100 years old, his physical being.
Hakuzingatia utu wake wowote akiwa na umri wa miaka 100 mwili wake,
Or did he not consider at all the deadness of the womb of his wife Sarah?
wala hakuzingatia hata kidogo kufa kwa tumbo la uzazi la mkewe Sara.
And the writer of the divine commentary tells us that he staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong, giving glory to God.
Naye mwandishi wa maoni ya kiungu anatuambia kwamba hakusita kwa ahadi ya Mungu kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu akimtukuza Mungu.
What a person.
Ni mtu wa jinsi gani!
And today there is no need. There's no need of even trying to approach it with an intellectual faith.
Na leo hii hakuna haja ya hata kujaribu kulikaribia kwa imani ya kiakili.
You'll never be able to do it.
Hutaweza kamwe kufanya hivyo.
You'll go from church to church and from prayer line to prayer line and never get it.
Utaenda kutoka kanisa moja hadi kanisa lingine na kutoka mstari wa maombi hadi mstari wa maombi, wala usipate kamwe.
You've got to come to the place where it is eternally settled once for all. He either is God or he is not God.
Huna budi kufika mahali ambapo limetatuliwa milele mara moja. Ama yeye ni Mungu au yeye si Mungu.
Feeling sorry for the people.
Ninawahurumia watu kama nilivyokuwa nikizungumza jana jioni.
As I was speaking last evening, and Jesus said, I am the vine, and ye are the branches.
Naye Yesu alisema, mimi ndimi mzabibu nanyi ni matawi, nao mzabibu ukazaa tawi la kwanza.
And the vine bore the first branch. And the first branch was Pentecost. And the Pentecostal blessing is recorded in the book of Acts.
Nalo hilo tawi la kwanza lilikuwa Pentekoste, na baraka za Kipentekoste zimeandikwa katika kitabu cha Matendo.
And if the first branch was Pentecost, the second branch will have to also be Pentecost.
Na kama tawi la kwanza lilikuwa Pentekoste, tawi la pili itabidi liwe Pentekoste,
And it'll have to bear the same type of a church and behavior the first branch bared.
na itabidi lizae aina ile ile ya kanisa na tabia ambayo tawi la kwanza lilizaa.
Did not Jesus speak of that in St. John 14 when he said that the branch that did not bear fruit would be cut off, it would wither?
Je, Yesu hakuzungumza jambo hilo katika Yohana Mtakatifu 14 aliposema kwamba tawi lisilozaa litakatwa, litanyauka?
That's where our denominations today are being, will be pruned off of the vine.
Hapo ndipo madhehebu yetu ya siku hizi yalipo, yatapogolewa kutoka kwa ule mzabibu.
Only the fruit-bearing, the kind that bears the fruit and the works of the Holy Ghost shall be able to continue in the vine.
Ni lile tu lenye kuzaa matunda, aina ile inayozaa matunda na kazi za Roho Mtakatifu itaweza kuendelea katika huo mzabibu.
For the life that is in the vine puts forth in the branch.
Kwa maana uhai ulio katika mzabibu huo huchipuza katika tawi,
And the life that was in Jesus was in the first church.
nao uhai uliokuwa ndani ya Yesu ulikuwa katika lile kanisa la kwanza.
And they did not walk by sight, they walked by faith, believing what God said was the truth.
Nao hawakutembea kwa kuona, walitembea kwa imani, wakiamini yale Mungu aliyosema yalikuwa kweli.
Oh, what a difference it is when man who will walk by faith and call anything that's by sight that's contrary to the word as though it was not.
Lo, ni tofauti ya jinsi gani wakati watu ambao watatembea kwa imani na kuita chochote kilicho kwa kuona ambacho ni kinyume cha neno kana kwamba hakikuwepo.
We need that type of faith in the church.
Tunahitaji aina hiyo ya imani kanisani.
Moses, when he had become 40 years old, A young man. And as
Musa alipokuwa na umri wa miaka 40, kijana mwanamume, na kadri ilivyoonekana kwa macho, Musa alishika ulimwengu mkononi mwake. Alikuwa halifa wa Farao wa Misri.
And he had all the lands in the world
Naye alishika nchi zote ulimwenguni moja kwa moja mkononi mwake, awe mfalme juu ya dunia nzima iliyojulikana siku hizo.
And yet he looked through the window that
Na hata hivyo alichungulia kupitia dirisha ambalo Farao alichungulia, naye akawaona hao Waebrania.
To Pharaoh who looked upon them,
Kwa Farao aliyewatazama hawakuwa chochote ila kundi la wakanyaga matope huko chini matopeni wakitengeneza matofali. Wa watu mashuhuri walipopitia pale walikuwa vivyo hivyo, watu waliovalia vizuri. Hilo lilikuwa ni kundi la watumwa, si kitu ila watu wanaogaagaa matopeni.
But when Moses looked out the same window,
Lakini Musa alipochungulia kwenye dirisha lile lile, aliwaona vinginevyo, kwa sababu aliangalia yasiyoonekana na kujua kwamba Mungu aliahidi ya kwamba angewakomboa kutoka mahali hapo
and take them to the land of promise.
Na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Kwa kuwa aliangalia yasiyoonekana, aliona miaka ambayo ilikuwa inakuja mbele, akaona Misri ikiharibiwa, ingawa ilikuwa katika wakati wake wa ufanisi. Aliiona Misri kama ilivyo siku hizi, kisha akawaona Israeli wote wameketi raha mstarehe, wamemzunguka Ibrahimu utukufuni.
And by faith he chose
Na kwa imani akachagua kuchukua mabaya kuliko yote dini ingeweza kumpa na kulinganisha na yaliyo bora kuliko yote ambayo ulimwengu ungeweza kumpa.
And he chose to suffer the
Naye alichagua kuteseka kwa shutuma za Kristo na aliiona kuwa ni hazina kubwa kuliko yale yote Misri ingeweza kumpa, kwa maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana.
God had spoke to Moses.
Mungu alikuwa amezungumza na Musa, na Musa alijua Mungu alikuwa ni nani. Kwa hivyo hakuangalia mng'ao.
And here I might say to the church tonight,
Na hapa naweza kuliambia kanisa usiku wa leo, Musa alishika kwa mkono mmoja yaliyo bora kuliko yote ulimwengu ungeweza kumpa.
There could have been no better.
Kusingekuwa na bora zaidi. Ulikuwa ndio wadhifa wa juu zaidi, yalikuwa ndio bora sana ulimwengu uliokuwa nayo. Nayo dini ikampa mabaya kuliko yote ambayo yangeweza kutolewa, kundi la watumwa kwenye shimo la matope.
And now if a man was looking, which side would he take?
Na sasa kama mtu alikuwa akiangalia, angechukua upande gani?
Let me say this with sincerity and without any
Hebu niseme jambo hili kwa unyofu na bila ubaya wowote, lakini hebu niseme hivi ili mwelewe.
Today, don't look at the big church. Don't look at the great denomination.
Siku hizi usiangalie kanisa kubwa, usiangalie dhehebu kubwa, usiangalie waliovaa vizuri, lakini mwangalie Kristo ambaye alikuwa tajiri na akawa maskini, ili kwa umaskini wake mpate kufanywa matajiri.
And when you're seeking a church, don't go where all the celebrity goes.
Na unapotafuta kanisa, usiende ambapo watu wote mashuhuri huenda, ama ma PhD wakubwa ama ma DD, bali waangalie watu wanaodharauliwa.
And Moses,
Naye Musa alipokuwa ameyashika kwa mikono yote miwili yaliyo bora kuliko yote ulimwengu ungeweza kutoa na yale angeweza kuona, na hata hivyo alipoangalia yasiyoonekana, mabaya zaidi ambayo kanisa lingeweza kumpa, alichagua kutembea kwa imani.
And he chose to walk by the unseen.
Naye akachagua kutembea kwa yasiyoonekana, Mungu akihesabu kuwa ni hazina kuu kuliko yote ambayo macho yake angeweza kumwonyesha.
Here was a kingdom.
Huu hapa ufalme, huu hapa utawala, hiki hapa kiti cha enzi, hii hapa taji. Hapa alikuwa na kila kitu mkononi mwake.
But yet by
Lakini hata hivyo, kwa imani, alipopata mtazamo wa mara moja wa Kristo huko nje kwenye mashimo ya matope, aliwaendea watu wake.
Now, here's another little lesson on Moses. Now, Moses
Sasa hili hapa somo lingine dogo juu ya Musa. Sasa Musa hakuketi tu nyuma na kusema, nawahurumia watu hao, hao ni watu wema, unajua, nisingesema neno moja dhidi yao. Sasa hivyo ndivyo wanadini wengi wanavyofanya siku hizi wanaposikia ujumbe mkali kuhusu Mungu halisi. Watasema, lo, sina lolote dhidi ya hao watu wanaoamini katika uponyaji wa kiungu.
I have nothing against those
Sina chochote dhidi ya wale watu wanaoamini miujiza, lakini hiyo haitoshi.
That's not enough. Moses just didn't sympathize with him and stay on the throne. He
Musa hakuwahurumia tu na kubakia kwenye kiti cha enzi, alitoka akawa mmoja wao.
Remember, A few years ago, when I had a great offer with the Baptist people and then the Presbyterian people, that a lady of the city was paying my way through a short school in the Presbyterian denomination.
Nami nakumbuka miaka michache iliyopita nilipokuwa na ahadi kuu na Wabaptisti, halafu Wapresbiteri, mama mmoja wa mji huu alikuwa akilipia mafunzo yangu ya shule fupi katika dhehebu la Presbiteri, nao walitaka kunichukua kama mhudumu.
And they wanted to take me in as a minister. But when I looked out and seen that the group that believed in the supernatural was laughed at and called holy rollers, been easy to continue on a Baptist preacher, for I was one.
Lakini nilipoangalia huko nje na kuona ya kwamba lile kundi lililoamini katika mambo ya kimbinguni lilichekwa na kuitwa watakatifu wanaojibingirisha, ilikuwa ni rahisi kuendelea mhubiri wa Kibaptisti, kwa maana nilikuwa mmoja.
But instead of looking at them and saying, oh, I have nothing against them, I believe that too, I chose to be one of them.
Lakini badala ya kuangalia na kusema, lo, sina neno dhidi yao, naamini hilo pia, nilichagua kuwa mmoja wao, nikatoka nje.
Went out, and now I am one of the so-called holy rollers, because I see in there they've got the sign of the living God living with them.
Na sasa mimi ni mmoja wa wale wanaoitwa watakatifu wanaojifingirisha, kwa sababu ninaona mle ndani wanayo ishara ya Mungu aliye hai anayeishi pamoja nao,
And by faith I believe that that's the bunch will go in the rapture.
na kwa imani ninaamini ya kwamba hilo ndilo kundi litakalokwenda katika unyakuo, na ni heri niwe nalo kuliko ma PhD na madidi yote ambayo ulimwengu wa kanisa ungeweza kumudu.
And I would rather have it than all the PhDs and DDs that the church world could afford. Don't sympathize with them, become one of them.
Usiwahurumie, kwa mmoja wao.
That's when by faith you walk by faith by the unseen.
Hapo ndipo kwa imani unapoenenda kwa imani kwa yasiyoonekana.
I see a church going in the rapture.
Ninaona kanisa likienda katika unyakuo, ninamwona Yesu akimjia bibi harusi wake.
I see Jesus coming for his bride. I see a little neglected bunch of people who are laughed at and made fun of go in the rapture one day.
Ninaona kundi dogo la watu waliopuuzwa ambao wanachekwa na kudhihakiwa wakiingia katika unyakuo siku moja.
I'd rather be with them and all the groups that I know of in all the world.
Ni afadhali niwe pamoja nao kuliko makundi yote ninayoyajua ulimwenguni kote, kwa maana kwa imani tunaona kwa yasiyoonekana.
For by faith we see by the unseen. Sure, Moses chose to become, he saw by faith what they were, and that God had promised in 400 years he would deliver them.
Hakika Musa alichagua kuwa, aliona kwa imani kile walichokuwa, na kwamba Mungu alikuwa ameahidi katika miaka 400 angewakomboa. Hata hivyo, yeye alikawia kwa miaka mingine 20.
Yet he tarried for another 20 years, yet Moses believed him.
Hata hivyo Musa alimwamini.
And the reason I am on the field today in this move is because that by faith, one night down there at Greensville, Indiana, about 10 years ago, an angel of the Lord who had spoke to me from a child
Na sababu ya mimi kuwa hudumani leo hii katika mwenendo huu ni kwa sababu kwamba kwa imani, usiku mmoja kwenye kinu cha Green, Indiana, yapata miaka 10 iliyopita, malaika wa Bwana ambaye alisema nami tangu utotoni alisema nami juu ya mambo haya, nami nikatoka na kujiunganisha.
spoke to me about these things, and I went out and connected myself. A lot of times I won't believe in the things that they're doing, but yet I believe there lays a church of the living God.
Mara nyingi nisingeamini mambo wanayofanya, lakini hata hivyo ninaamini hilo hapo kanisa la Mungu aliye hai.
And I would rather walk alone with the few people that really believe God and take Him at His word than to be with millions who deny Him.
Na ni afadhali nitembee peke yangu pamoja na watu wachache ambao kweli wanamwamini Mungu kweli na kuliamini neno lake kuliko kuwa pamoja na mamilioni wanaomkana. Bila shaka kazi zao zingefanya hivyo.
Certainly, their works would do it. Moses endured as seeing Him who is invisible.
Musa alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana.
And at the end of his life's journey,
Na mwisho wa safari ya maisha yake, lo, ninapenda tu kusema hivi.
oh, I just love to say this. Someone once said to me, he said, Mr.
Mtu fulani wakati mmoja aliniambia akasema, Bwana Branham, unafikiri Mungu alikuwa mwenye haki alipomwacha Musa kwa miaka 40 pamoja na watu hao
Branham, do you think God was just when he let Moses for 40 years with those people and then would refuse him to go into the promised land?
na kisha kumkataza kwenda katika nchi ya ahadi?
But the glorious part of the story of Moses, he was in the promised land 800 years later with Jesus and Elijah, and was seen on Mount Carmel.
Lakini sehemu tukufu ya hadithi ya Musa, alikuwa katika nchi ya ahadi miaka 800 baadaye pamoja na Yesu na Eliya, na alionekana kwenye mlima Karmeli.
Not only that, but at the end of the road, when he was standing on the mountain waving goodbye to his people, and he looked across Jordan, and he was 120 years old when his last breath began to fail him.
Si hayo tu, bali hata mwisho wa safari alipokuwa amesimama juu ya mlima akiwaaga watu wake kwa kuwapungia mkono, naye alikuwa ameangalia ng'ambo ya Yordani, naye alikuwa na umri wa miaka 120 wakati pumzi yake ya mwisho ilipoanza kumuishia.
He climbed up on that smitten rock from the wilderness, and it was present.
Alipanda juu ya ule mwamba uliopigwa kutoka nyikani, na ulikuwepo, wala hakunini.
And he didn't, he had an angel pallbearers who took him somewhere and buried him that the world knew nothing about it.
Alikuwa na malaika wabebaji waliompeleka mahali fulani na kumzika, hata ulimwengu haukujua lolote juu yake, kwa sababu alistahimili akimwona asiyeonekana, na katika saa ya kufa kwake asiyeonekana alikuwepo.
Because he had endured seeing the invisible, and in the hour of his death, the invisible was there. I wonder if you'd become Pharaoh if it had been that way.
Nashangaa kama angekuwa Farao, kama ingelikuwa hivyo. Nina shaka sana, lakini alikuwa na uhakika alipochukua chaguo sahihi.
Very doubtful. But he was sure when he took the right choice. And you can be sure by taking the right choice.
Nawe unaweza kuwa na uhakika kwa kuchukua chaguo sahihi.
Joshua, 40 years later, after he had entered into the promised land and to be the great military general, when this first battle, his enemies had walled into a place where there was no way for him to get to them.
Yoshua miaka 40 baadaye, akiisha kuingia katika nchi ya ahadi na akiwa jenerali mkuu wa kijeshi, wakati vita vyake vya kwanza, maadui zake walikuwa wamemzingira mahali ambapo hapakuwa na njia ya yeye kuwafikia.
But by faith, he looked at the unseen, because God gave Moses a promise while they were yet in Egypt, I have given you all Palestine.
Lakini kwa imani aliangalia yasiyoonekana, kwa sababu Mungu alimpa Musa ahadi walipokuwa wangali Misri.
And
Nimewapa Palestina yote. Na kwa imani akaona kuta za Yeriko zimelala chini sakafuni, naye akazunguka na kuzunguka, amevaa silaha kamili, pasipo na shaka lolote moyoni mwake, bali akiamini ya kwamba Mungu angefanya jambo hilo. Ndipo baragumu ilipolia, nao watu wakapiga kelele, kuta zilianguka, nao wakauteka huo mji. Kwa nini? Alimwona yule asiyeonekana. Kumbukeni, kabla hajafanya hivi, alikuwa akitembea alasiri moja, naye akamwona mtu aliyekuwa amesimama kando ya ukuta amechomoa upanga wake. Ndipo Yoshua akauchomoa upanga wake akaenda kumkabili, naye akasema, "Je, wewe uko upande wetu? Wewe ni wa adui?"
And the man spoke back and said, "I am the captain of the host of the Lord."
Ndipo yule mtu akajibu na kusema, "Mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana." Yoshua alijua ameshinda vita basi.
And when you people here tonight
Na wakati ninyi watu hapa usiku wa leo ambao ni wenye dhambi mioyoni mwenu, simaanishi kwamba mnaishi katika uzinzi, simaanishi kwamba mnalewa, namaanisha dhambi ni kutoamini.
And with unbelief in your heart, if you
Na kwa kutokuamini moyoni mwako, kama utaufungua tu moyo wako na kufunga macho yako na kumwangalia amiri jeshi mkuu ambaye yuko kila mahali usiku wa leo,
the world will lay flat at your feet and it'll shake every fetter of sin away from you.
Ulimwengu utalala chini miguuni pako, nawe utatikisa kila pingu za dhambi kutoka kwako. Siku za mashaka zitakwisha. Lo, jina la Bwana libarikiwe.
I am told that a snake can catch the eye of a bird
Naambiwa kuwa nyoka anaweza kushika jicho la ndege na kumvutia ndege huyo kwa uganga wake na kumkazia macho yake
until such a way if that bird will give the snake its attention for just a few minutes, that bird will
mpaka hivi kwamba ikiwa ndege huyo atamtazama huyo nyoka kwa dakika chache tu, ndege huyo atapapatika na kupooza kabisa, naye huyo nyoka atamchukua huyo ndege.
And I can believe that because I know of another
Nami naweza kuamini hilo kwa sababu ninamjua nyoka mwingine, Ibilisi, ambaye kama anaweza kuvutia hilo jicho
with his enchantments
kwa uchawi wake pamoja na muziki wako mamboleo wa roki na upuzi wako wote wa ulimwengu, iwapo anaweza kukushika ewe msichana ama kijana mwanamume kwa muda mrefu kutosha tu kukuingizia ulozi wake,
You'll flutter, but you can't get loose.
Utapapatika, lakini huwezi kujiondoa. Atakushikilia mpaka akumeze katika dhambi.
The only way I am told that that little bird ever has a chance
Njia pekee ninaambiwa ambayo maskini huyo ndege ana nafasi ni kuyaondoa macho yake kwa huyo nyoka,
and he cannot look at anything else because he stands staring.
na hawezi kutazama kitu kingine chochote kwa sababu amesimama akitazama. Lakini kama atayaondoa macho yake kwa huyo nyoka na kuangalia juu na kupigapiga mbawa zake, ataruka moja kwa moja mbali na huyo nyoka.
And if you have ever got the charm of the world,
Na kama umewahi kufanyiwa uchawi wa ulimwengu na mambo ya ulimwengu na kutokuamini kukivutia moyoni mwako unakokuambia, lo, ishi kisasa,
shake your head tonight and look up to the
tikisa kichwa chako usiku wa leo na kumwangalia yeye asiyoonekana, Bwana Yesu, na upige pige mbawa zako za maombi mpaka uruke moja kwa moja mbali naye na mbali na makucha yake.
If he should speak to you and say the
Endapo atasema nawe na kusema nini, kwamba uponyaji wa kiungu ni wa uongo, ondoa kichwa chako kwake upesi. Endapo atakwambia kwamba upambanuzi wa kiroho ni telepathia,
shake your head from him immediately.
ondoa kichwa chako kwake mara moja na kuangalia kwenye yasiyoonekana,
Like Elisha told
kama vile Elisha alivyomwambia Gehazi mtumishi wake huko Dothani, wakati akiangalia pande zote, kulikuwa na jeshi la Washami.
There was everything to smash them down because this man of God
Kulikuwa na kila kitu cha kuwapondaponda kwa sababu mtu huyu wa Mungu aliweza kumwambia mfalme wa Israeli yale mfalme wa Shamu alikuwa akiwazia kwenye chumba chake cha kulala.
Let me say this tonight, my audience.
Hebu niseme hivi usiku wa leo, kusanyiko langu, kwamba Mungu angali hai, naye ni yeye yule tu usiku wa leo kama alivyokuwa wakati huo.
He can still know your thoughts and what you're thinking about right now.
Bado anaweza kujua mawazo yako na yale unayewazia sasa hivi. Ndipo inakupasa kuangalia matunda ya Roho kuona kama ni Mungu wa historia ambaye amefufuka tena. Bila shaka.
And when the great crisis come, which always does,
Ndipo wakati ule msiba mkuu utakapokuja, ambao daima huja, ndipo wakati Gehazi akiwa tu mshiriki vuguvugu wa kanisa, wakati hakuwa ameona kile Eliya alikuwa ameona,
then when Gehazi being just a low church member, when he had not seen what Elijah had seen, because Elijah was used to walking by faith.
kwa sababu Eliya alizoea kutembea kwa imani, naye alikuwa akiangalia yasiyoonekana wakati wote, naye alijua ya kwamba Mungu alikuwa amesema katika Zaburi, malaika wa Mungu wanafanya kituo kuwazunguka wamchao.
And he was looking at the unseen all the time. And he knew that God had said in the Psalms, the angels of God are encamped about those who fear him. That was enough for Elijah.
Hilo lilitosha kwa Eliya, lakini Gehazi alikuwa ameliamini nusu, alikuwa tu ni mshiriki wa kanisa.
But Gehazi had just brought halfway He was just a church member. So Elisha said to the Lord, he said, Lord God, give a sign here.
Basi Elisha akamwambia Bwana akasema, Bwana Mungu, tupe ishara hapa, mfumbue macho mtu huyu na umjalie kuona kile kilichomzunguka.
Just open this man's eyes and let him see what's around. And when God opened his eyes, he saw horses of fire going by chariots of fire, and they were all around that old prophet.
Basi Mungu alipoyafumbua macho yake, aliona farasi wa moto wakikokota magari ya moto, nayo yalimzunguka maskini nabii huyo.
They were there all the time, but he just didn't see them.
Walikuwepo wakati wote, lakini yeye kamwe hakuwaona.
And tonight, I'd say the same thing, that the God who stood yonder in the first chapter of the book of Acts, as he was taken up in disguise become under his feet,
Na usiku wa leo ningesema jambo lile lile, ya kwamba Mungu yule aliyesimama kule katika mlango wa kwanza wa vitabu vya Matendo, na alipoinuliwa na mbingu zikawa chini ya miguu yake,
that same Jesus said, Lo, I am with you always.
Yesu yuyo huyo alisema, tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote, sitawaacha kamwe wala sitawapungukia.
I will never leave you or forsake you. And the works that I do shall you always.
Na kazi nizifanyazo mimi ninyi nanyi mtazifanya siku zote.
I'll be with you even in you to the end of the world.
Nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari.
I am told by aviators who fly these here real fast jet planes.
Ninaambiwa na marubani wa ndege wanaoendesha hizi hapa ndege ziendazo kasi sana,
And they say that the plane getting up to a certain speed, that it vibrates and it shakes, and it seems like that the bolts is going to fly out of it, that the wings are going to come off until they pass the sound barrier.
nao wanasema kwamba ndege inapofikia spidi fulani kwamba inatetemeka na kutikisika, na inaonekana kana kwamba bolti zitang'ooka, kwamba mbawa zitachomoka mpaka wavuke kizuizi cha sauti.
But after they once pass that sound barrier, they say the plane just sails just in ease when it passes the sound barrier.
Lakini baada ya kuvuka kizuizi hicho cha sauti, wanasema ndege husafiri tu kwa urahisi tu ikivuka kizuizi cha sauti.
That's the obstacle that's in the way of the plane. When it passes its own sound.
Hicho ndicho kikwazo kilichoko kwenye njia ya ndege wakati inapovuka sauti yake yenyewe, kisha inaenda kwa urahisi.
And then it runs at ease. Oh, if the church of this day could ever pray till they pass the sin barrier and the unbelief barrier, they could shout the victory of the living God when they once passed that barrier by looking to the unseen and letting the world vibrate and do what it wants to do.
Lo, laiti kanisa la siku hizi lingeweza kuomba mpaka wavuke kizuizi cha dhambi na kizuizi cha kutokuamini, wangeweza kupiga makelele ya ushindi wa Mungu aliye hai wakiisha kuvuka kizuizi hicho kwa kuangalia yasiyoonekana na kuuacha ulimwengu utetemeke na kufanya utakacho.
But there is a living God.
Lakini kuna Mungu aliye hai.
And when we lose our disbelief and our unbelief in Him and pass that place that the world is saying the days of miracles is past, it makes you shake.
Na tunapopoteza kukosa kwetu imani na kutokumwamini yeye na kuvuka mahali hapo ambapo ulimwengu unasema siku za miujiza zimepita, inakufanya kutikisika.
Oh, there's no such a thing as the baptism of the Holy Ghost.
Lo, hakuna kitu kama ubatizo wa Roho Mtakatifu, inakufanya ushangae.
It makes you wonder. But if you just look at the unseen, to the God who promised it, for the promise isn't to you and to your children and to them that is far off, even as many as the Lord our God shall call.
Lakini kama utaangalia tu yasiyoonekana kwa Mungu yule aliyeyaahidi, kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wale walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
If you look to the blessed word that says Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever, turn your heads towards that and press on until you pass that vibration past the unbelief barriers and the sin barriers and all the barriers that seem to hinder you.
Iwapo utaangalia neno lililobarikiwa linalosema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, geuzeni vichwa vyenu na kuendelea mbele mpaka mpite mtetemo huo, mpite vizuizi vya kutokuamini na vizuizi vya dhambi na vizuizi vyote vinavyoonekana kuwazuia.
Then you'll fly free in the faith of God, knowing that all things are possible.
Ndipo mtaruka huru katika imani ya Mungu, mkijua kwamba mambo yote yanawezekana.
Then there is no limit, they say, hardly to the speed the plane will go.
Ndipo hakuna kikomo, wanasema angalau kwa kasi itakayoenda ndege hiyo.
If there's no limit to the speed the plane will go, there's no limits to the blessings that God will pour down upon a believer that will believe.
Iwapo hakuna kikomo kwa spidi itakayoenda ndege hiyo, hakuna mipaka kwa baraka ambazo Mungu atamwaga juu ya mwaminio atakayeamini.
The Scripture claims him to be the same yesterday, today, and forever.
Maandiko yanamdai kuwa ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus said, when he was here on earth, I do nothing except my Father shows me first.
Yesu alisema alipokuwa hapa duniani, sifanyi lolote isipokuwa Baba yangu anionyeshe kwanza.
When the woman at the well come to him, and she was a Samaritan, first there was a man came to her, and his name was Peter.
Wakati yule mwanamke kisimani alipomjia, naye alikuwa Msamaria. Kwanza kulikuwa na mtu aliyemjia na jina lake aliitwa Petro.
And he said to this man, your name is Simon, and your father's name is Jonas.
Naye akamwambia mtu huyu, jina lako ni Simoni na jina la baba yako ni Yona.
How did he know that?
Alijuaje jambo hilo?
How did this lowly Nazarene carpenter know that man's name was Simon and his father's name was Jonas?
Je, seremala huyu duni wa Nazareti alijuaje kwamba jina la mtu huyo lilikuwa Simoni na jina la baba yake lilikuwa Yona?
Because he was endued with a power that could look at the unseen.
Kwa sababu alivikwa nguvu zinazoweza kuangalia yasiyoonekana.
He never looked at any letters written.
Kamwe hakuangalia barua zozote zilizoandikwa.
He looked at the unseen, the God of heaven.
Aliangalia yasiyoonekana, Mungu wa mbinguni. Haraka wakaenda na kumchukua mtu mwingine nyuma ya mlima ambaye alikuwa ametoka maili nyingi.
Quickly they went and got another man around the mountain that had come many miles. And when he had told him along the road what Jesus did, no doubt but what Nathanael was very skeptical.
Naye alipokwisha kumwambia njiani yale Yesu aliyokuwa amefanya, bila shaka Nathanieli alishuku hayo sana.
But when once in the sight of Jesus, Jesus said to him, "Behold, an Israelite in whom there is no guile."
Lakini mara alipofika mbele za Yesu, Yesu alimwambia, tazama Mwisraeli ambaye hamna hila ndani yake. Mtu huyo alifanyaje jambo hilo?
How did this man do it?
Hapakuwapo na mtu pamoja naye wa kusema, jamaa huyu ni Mwisraeli.
There was nobody with him to say, this guy is an Israelite. How did he do it?
Alifanyaje hilo?
He didn't read it off of any book.
Hakuisoma kutoka kwa kitabu chochote,
But he looked at the unseen to the God who knows the
bali yeye aliangalia yasiyoonekana kwa Mungu ajuaye mwisho tangu mwanzo. Naye akasema, Rabi, ulinijua lini?
And he said, Rabbi, when did you know me? Said Nathanael.
Akasema Nathanieli.
And he said, before Philip called you, when you were under the tree, I saw you.
Akasema, kabla Filipo hajakuita ulipokuwa chini ya mti, nilikuona.
What was he doing? Looking at the unseen.
Alikuwa akifanya nini? Akiangalia yasiyoonekana. Wakati yule mwanamke kisimani, yule Msamaria alipotoka, naye akasema, nipe maji ninywe.
When the woman at the well of Samaria came out and he said, bring me a drink.
Naye mwanamke akasema, kisima ni kirefu na huna chochote cha kuchotea.
And she said, the well's deep and you have nothing to draw with. He said, but if you knew who you were talking to, you'd ask me for a drink.
Alisema, lakini kama ulijua ni nani uliyekuwa ukisema naye, ungeniomba mimi maji unywe. Naye alitaka kujua ni nani aliyekuwa akiongea naye.
And she wanted to know who she was talking to. And she knew he was a Jew, and he said, it's not customary for you Jews to ask we women of Samaria such a thing as that.
Naye alijua yeye alikuwa Myahudi, naye akasema, si desturi kwenu Wayahudi kutuomba sisi wanawake wa Samaria kitu kama hicho. Na kwa hiyo mazungumzo yakaendelea mpaka Yesu akashika roho yake.
And so the conversation went on till Jesus caught her spirit.
Naye akasema, nenda akamuite mume wako mje naye hapa.
And he said, go get your husband and come here. She said, I don't have any husband.
Akasema, sina mume.
And he said, that's right, you've got 5 husbands.
Naye akasema, hiyo ni kweli, una waume watano, naye yule unaishi naye sasa siye mume wako.
And the one you're living with now is not your husband. And she said, you know that when Messiah cometh, he'll tell us these things.
Naye akasema, tunajua ya kwamba Masihi atakapokuja yeye atatuambia mambo haya, lakini u nani wewe?
But who are you? He said, I'm he that speaks with you.
Akasema, mimi ninayesema nawe ndiye. Naye akakimbilia mjini na kusema, njooni mwone mtu aliyeniambia mambo niliyotenda.
And she run into the city and said, come see a man told me the things I've done. Isn't this the Messiah?
Je, haimkini huyu kuwa ndiye Masihi? Na wakati Yesu katika kuondoka ulimwenguni, baada ya huduma hiyo kote ulimwenguni, kuzunguka ulimwengu unaojulikana wa siku hizo, alisema, kazi nizifanyazo ninyi nanyi mtazifanya.
And when Jesus, in leaving the world after a ministry that around the world, around the known world of that day, he said, the works that I do shall ye do also. Listen to his going away.
Sikilizeni kuondoka kwake.
Lo, a little while, and the world, visible, intellectual, culture, scientific, the world will see me no more.
Tazama kitambo kidogo, na ulimwengu unaoonekana, wa kiakili, wa kitamaduni, wa kisayansi, ulimwengu hautaniona tena.
That's exactly a prophecy. It can't help but be the truth.
Huo ni unabii haswa, hauna lingine ila kweli.
Jesus Christ said it. The intellectual believer, the world won't see me no more.
Yesu Kristo alisema hivyo. Mwaminio wa kiakili, ulimwengu hautaniona tena,
Yet ye shall see me, for I will be with you, even in you, to the end of the age.
lakini ninyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari.
And the works that I have done shall you do also.
Na kazi nilizozifanya ninyi nanyi mtazifanya, na zaidi ya hizi mtafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba yangu.
And more than this shall you do, for I go to my This great God and Father that we're speaking of is not something that was, he's something that is.
Mungu huyu mkuu na Baba tunayezungumza habari zake si kitu ambacho kilikuwapo, yeye ni kitu ambacho kipo.
And of his people who are called by his name will get a past that barrier of what the world's got to say, what the church has got to say, what the science has got to say, and look to what God has to say.
Na endapo watu wake walioitwa kwa jina lake watavuka kizuizi hicho cha yale ambayo ulimwengu unayo kusema, yale ambayo kanisa linayo kusema, yale ambayo sayansi inayo kusema, kuangalia yale Mungu anayo kusema, dakika hiyo utavuka mtetemo huo wa kutokuamini na uwe huru ukitoka kwenye jengo hili usiku wa leo, kwa furaha tu uwezavyo kuwa, ukimtumikia Mungu, ukijisikia huru, dhambi zote zimetoweka, umeponywa ugonjwa wako.
That minute you'll pass that vibration of unbelief and go free out of this building tonight, just as happy as you can be. A serving God, feeling free, sins all gone, healed from your sickness. Well, it'll be wonderful.
Mbona itakuwa ajabu!
God would not be a God of justice
Mungu asingekuwa Mungu wa haki ambaye angemzawadia mtu mmoja kwa imani yao na kutokumzawadia mwingine.
who would reward one person of their faith and disreward another. He can't do it. If God took the leukemia out of that girl when she's laying yonder at one of the best hospitals, John Hopkins, that could be got, and her limbs falling from her.
Hawezi kulifanya. Kama Mungu aliondoa lukemia kutoka kwa msichana huyo alipokuwa amelala kule, na mojawapo ya hospitali bora sana, John Hopkins, ambayo ingeweza kupatikana, na viungo vyake vikianguka kutoka kwake,
And 1 hour after the prayer was made here, that child was pronounced sound and well by the same doctors.
na saa moja baada ya maombi kufanywa hapa, mtoto huyo alitangazwa mzima na mwenye afya na madaktari hao hao.
God can't be just. Let Congressman Upshaw, who had been in a wheelchair for 66 years, broken in his back, walked like Mr.
Mungu hawezi kuwa mwenye haki kumwacha mbunge Upshaw ambaye alikuwa kwenye kiti cha magurudumu kwa miaka 66,
Roosevelt, and would heal that man and bring him out of that chair by a vision.
amevunjika mgongo, akitembea kama Bwana Roosevelt, na angemponya mtu huyo na kumtoa kwenye kiti hicho kwa ono.
And if another man Sat in the same way and met the same fate.
Na kama mtu mwingine akiketi vivyo hivyo na akawa na imani hiyo hiyo, Mungu angekuwa mdhalimu kumponya mmoja na kumwacha mwingine. Yeye ni mwenye haki.
It's us,
Ni sisi marafiki. Laiti tungaliweza kuvuka kizuizi hicho cha sauti, laiti tungaliweza kufikia mahali ambapo haileti tofauti yoyote ni nani anayesema.
As long as God said it's the truth, sail on.
Maadamu Mungu alisema ni kweli, endelea na safari.
I've always thought of
Daima nimefikiria juu ya shairi hilo dogo katika kitabu changu cha shule nilipokuwa mvulana mdogo hapa barabarani. Wengi wenu wanaume na wanawake wa rika yangu mnalikumbuka.
Sail on.
Endelea na safari, endelea na kuendelea na safari.
Sail on and on. When Christopher Columbus was given ships by the Queen of Spain,
Wakati Christopher Columbus alipopewa meli na malkia wa Uhispania, na ilikuwa kwa sababu moyoni mwake aliona ono kwamba dunia ilikuwa duara, naye hakuwa na njia angeweza kulithibitisha.
He had nothing to do it with, but he was a man of vision.
Hakuwa na jambo la kulithibitisha nalo, bali alikuwa mtu wa maono. Aliamini.
And when the ship was given to him with a bunch of prisoners, cowards,
Ndipo alipopewa hiyo meli pamoja na kundi la wafungwa waoga. Hao walikuwa ni wafuasi wa kanisa lake, kundi la wavuta nyuma, kundi lililovunjika moyo na kujaribu kumvunja moyo.
Just a little while longer and we'll drop off the world.
Bado kitambo kidogo na tutaondoka ulimwenguni. Nyoka atainuka kutoka chini ya bahari na kuzifunga meli hizi ndogo na kuzizamisha. Sasa sema, haramia jasiri, sema. Utasema nini? Akasema, endelea na safari, endelea na safari, endelea na uendelee na safari.
Sail on, sail on, sail on and on. God give us men in the church like that. I don't care what the scientific world says.
Mungu, tupe watu kanisani namna hiyo.
I don't care what the denominational world says.
Sijali ulimwengu wa kisayansi unasema nini, sijali ulimwengu wa kimadhehebu unasema nini. Ninaamini neno la Mungu na kuendelea na safari. Endelea na safari mpaka uvuke kile kizuizi.
We used to in the old church here,
Tulikuwa katika kanisa la kale hapa, tulizoea kuimba wimbo huu mdogo hivi:
I've crossed the line.
nimevuka mstari wa kutenganisha,
I've left the world behind.
nimeuacha ulimwengu nyuma.
If there ever was a time that the church needs to step across that line,
Kama kuliwahi kuwa na wakati ambapo kanisa linahitaji kuvuka mstari huo ambao unawatenganisha kati ya imani na kutokuamini kwa kuona na kuyaangalia yasiyoonekana kwa imani, ni sasa. Hapo ndipo unapoacha kila kitu nyuma yako, kila wasiwasi, kila uchovu, kila kitu kinachosema kuwa huwezi kuwa Mkristo. Nimevuta sigara kwa muda mrefu mno, nimekunywa pombe muda mrefu sana. Ndugu Branham, nimeishi katika uzinzi.
I don't care what you say and what you've done.
Sijali unachosema na kile umefanya, ingawa dhambi zako ni nyekundu sana. Wakati mmoja unapita mstari huo wa kizuizi cha Ibilisi akijaribu kukutesa, akisema huwezi kufanya hivyo, huwezi kufanya hivyo. Sema ninaweza, kwa maana Yesu alisema yeyote atakaye na aje anywe maji ya chemichemi ya uzima bure. Yaache nyuma.
When you people that are sick and plowed through prayer line after prayer line,
Wakati ninyi watu ambao ni wagonjwa mmepitia mstari wa maombi baada ya mstari wa maombi, na mmeombewa, mmeenda kwa madaktari, mmefanya kila kitu, na bado kifo kinakaa mlangoni penu.
When you get to a place to where you say, I don't care what the doctor says,
Unapofikia mahali unaposema sijali daktari anasema nini, sijali ulimwengu wa kisayansi unasema nini, Yesu Kristo alinitolea ahadi.
Pass that barrier of
Vuka kizuizi hicho cha mitetemo nafsini mwako kwamba uko huru. Hakuna kitu kimoja cha kukutikisa. Utaingia kwenye uponyaji wako hakika tu kama vile ninavyosimama kwenye mimbara hii. Hutawahi kugeuka na kuangalia huko tena. Utakuwa ukiangalia hivi. Uko huru sana kutokana na vitu hivi. Unasema siku za miujiza zimepita, hakuna kitu kama uponyaji wa kiungu. Huwezi kupona, ugonjwa wako ni mbaya sana. Endelea na safari, panda juu yake, panda zile kuta huko mpaka kila kitu kiko huru.
Every rope and every
Kila kamba na kila pingu zimekatwa, kila mtikisiko umebaki nyuma, nawe uko huru na huru kabisa. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliketi kanisani kwa ajili ya nyinyi watu, kwa ajili ya mambo kama haya. Kwanza aliweka mitume, kisha baada ya hayo akatuma manabii, halafu walimu na wachungaji na wainjilisti
To confirm this word.
Kuthibitisha neno hili, kuthibitisha ya kwamba yeye ni mwalimu fulani mkuu. Simaanishi kuwa lazima awe na PhD. Anaweza kujua kidogo kuhusu Biblia kuliko mtoto ambaye bado yuko katika ujana wake. Yesu alijua zaidi kuhusu maandiko akiwa na umri wa miaka 12 kuliko Mafarisayo wote walivyojua, ama wale wenye hekima wakali waliosoma. Kwa hiyo unaona, haihitaji nia ya kiakili, inahitaji moyo uliojisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
If Jesus Christ, God's Son, promised this Bible he'd save to the uttermost, if he promised the things that I do shall you do also.
Ikiwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliahidi Biblia hii kwamba angeokoa hata wa mwisho, ikiwa aliahidi, mambo nifanyayo ninyi nanyi mtayafanya, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
I'll be with you to the end of the world. And if that same Jesus could come tonight and take us into his control, and we could set ourselves from not thinking of how's it going to be done, but looking at the unseen to the God who promised it.
Na kama Yesu yeye yule angeweza kuja usiku wa leo na kutuchukua katika udhibiti wake, na tunaweza kujizuia kutowazia jinsi itakavyofanywa, bali kuangalia yasiyoonekana kwa Mungu aliyeahidi hilo.
The same thing that I did to the woman at the well, I can do with you.
Jambo lile lile nililomfanyia yule mwanamke kisimani, ninaweza kufanya pamoja nanyi.
The same sign that I showed to the world, to both Jew and Samaritan, I'll show it again in the days of the Gentiles.
Ishara ile ile niliyouonyesha ulimwengu kwa Myahudi na Msamaria pia nitaionyesha tena katika siku za mataifa. Kama yeye aliwafanyia hilo na kujithibitisha mwenyewe kuwa Masihi namna hiyo, na angefanya lingine lolote na kutuacha tuingie juu ya mambo ya kiakili, haingekuwa haki.
If he did it to them and proved himself to be Messiah like that, and would do any other, and let us go in on intellectual, it wouldn't be fair. He wouldn't be a just God. He's got to show the same sign.
Asingekuwa Mungu mwenye haki. Hana budi kuonyesha ishara ile ile. Kama angekuja usiku wa leo na kutetemeka katika jengo hili na kujionyesha mwenyewe ya kwamba yu hai kwa kufanya ishara zile zile, inapaswa kuufanya moyo wa kila mwenye dhambi kuyeyuka ndani yake.
If he should come tonight and vibrate through this building and show himself that he is alive by performing the same sign, it ought to make every sinner fall to his feet. It ought to make every sick person rise to their feet and give him glory and pass every line of vibration and move on into those channels where God can heal you and make you well.
Inapaswa kumfanya kila mgonjwa kusimama kwa miguu yake na kumpa utukufu na kuvuka kila mstari wa mtetemo na kuendelea kwenye njia hizo ambapo Mungu anaweza kukuponya na kukupa afya.
Think of those things while we pray.
Wazieni mambo hayo tunapoomba.
Merciful and eternal God, who was God before there was an atom in the air,
Mungu wa rehema na wa milele, ambaye ulikuwa Mungu kabla ya kuwepo kwa atomi hewani, na utakuwa Mungu wakati hakuna atomi nyingine.
and will be God when there's not another atom. You who formed the world and measured it in your hands and poured it out into space and said, let there be light, and there was light.
Wewe uliyeumba ulimwengu na kuupima kwa mikono yako na kuumwaga angani na kusema, iwe nuru, ikawa nuru.
Your words cannot fail. And it cannot fail tonight, for you have made a promise.
Maneno yako hayawezi kushindwa, wala hayawezi kushindwa usiku wa leo, kwa maana wewe umetoa ahadi.
These signs shall follow them that believe.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
That word is true.
Neno hilo ni kweli. Bwana Mungu, unajua ya kwamba uponyaji umekuwa kitu ambacho kilinunuliwa pale Kalvari, kama tu vile wokovu ulivyonunuliwa.
Lord God, we know that healing has been something that was purchased at Calvary, just as salvation was.
Nasi inatupasa kutazama na kuishi na kuamini na kuvuka vizuizi, kukuthibitishia ya kwamba sisi ni waaminifu.
And we're to look and live and believe and pass the barriers to prove to you that we're sincere. God Almighty, grant tonight that people may believe and be saved from their sins and their sickness.
Mungu Mwenyezi, tujalie usiku wa leo ili watu waweze kuamini na kuokolewa kutoka katika dhambi zao na magonjwa yao.
And I would ask that you would do this for the glory of God.
Nami ningeomba kwamba ungefanya hivi kwa utukufu wa Mungu.
And while we have our heads bowed,
Na wakati tumeinamisha vichwa vyetu, nashangaa tu usiku wa leo, ni wangapi walio ndani na nje
I just wonder tonight how many inside and outside would like to make this confession to God. Lord, I have been a church member for a long time, or maybe I haven't.
wangependa kufanya maungamo haya kwa Mungu. Bwana, nimekuwa mshiriki wa kanisa kwa muda mrefu, au labda sijawa.
But really there's so much of the world vibrates to me.
Lakini kwa kweli kuna mengi ya mitetemo ya ulimwengu kwangu.
I have a temper. I have something that just won't let me get to a place where I can believe like I ought to believe.
Nina hasira, nina kitu ambacho hakitaniruhusu kufikia mahali ambapo ninaweza kuamini kama inavyonipasa kuamini.
Will you take that from me tonight, Lord, and let me pass the sin barrier of unbelief?
Je, utaniondolea hilo usiku wa leo Bwana? Najalia nivuke kizuizi cha dhambi cha kutokuamini.
Will you raise your hands to him? God bless you. That's good.
Mtamuinulia mikono yenu.
Oh, many all around.
Mungu akubariki. Hilo ni zuri. Lo, mikono mingi pande zote.
Lord, you see their hands. And may the Holy Ghost, which is now told them to raise their hands,
Bwana, unaona mikono yao. Na naomba Roho Mtakatifu ambaye sasa amewaambia wainue mikono yao,
may he come and set them free from the vibrations of the world till they can get beyond the paralyzed charm of the serpent, that the snake bite of sin, the enchantments of this modern world will not lure them any longer.
na aje na kuwaweka huru kutokana na mitikisiko ya dunia, hata waweze kwenda mbali na mvuto wa kupooza wa nyoka, hata kuumwa kwa nyoka kwa dhambi.
May they raise their eyes to Christ just now
Uchawi wa ulimwengu huu wa kisasa hautawavutia tena. Jalia wainue macho yao kwa Kristo sasa hivi na kumpokea kama Mwokozi wao,
and receive him as their Savior. And we'll praise thee in Jesus' name we pray.
nasi tutakusifu. Katika jina la Yesu tunaomba.
And now before we call for the sick and the afflicted,
Na sasa kabla hatujawaita wagonjwa na wanaoteseka, kuna wengine humu ndani usiku wa leo ambao ni wagonjwa wanaoteseka kwa njia yoyote,
is there some in here tonight who are sick, afflicted in any way, that would say, Oh God,
ambao wangesema, Ee Mungu, nijalie nivuke mstari wa kizuizi pia.
let me pass the barrier line too. Give me faith to just move on up past all the thoughts of the devil and say, you ain't going to make it, you can't get it.
Nipe imani ya kuendelea tu kupita mawazo yote ya Ibilisi yanayosema
Would you raise your hands and say, God be merciful to me?
hutafaulu, huwezi kuipata.
Je, mnaweza kuinua mikono yenu na kusema, Mungu ni rehemu?
God bless you. He sees all your hands.
Mungu awabariki.
They're all over the building.
Anaiona mikono yenu yote, wako kote humu jengoni.
Now, Father, grant that something will take place tonight that will cause these people to see that this is the truth, the Word of God,
Sasa Baba, jalia kwamba jambo fulani litatendeka usiku wa leo litakalowafanya watu hawa kuona ya kwamba hii ni kweli neno la Mungu,
and that you will keep your promise to them just the same as you did to Abraham or to Moses or to any.
na ya kwamba utatimiza ahadi yako kwao kama vile tu ulivyomfanyia Ibrahimu au Musa au yeyote, jinsi ambavyo wakati ulipomwambia Petro, tembea uje kwangu juu ya maji,
How when you told Peter, walk to me on the water, and he never got down to see what kind of a bridge was under the water.
wala hakuinama kuona ni daraja la aina gani lililokuwa chini ya maji.
He never even looked at that. He looked at Jesus.
Hata hakuangalia hilo, alimtazama Yesu.
But when he got his eyes on the waves, he would sink.
Lakini alipoelekeza macho yake kwenye mawimbi angezama. Mungu, tunaomba usiku wa leo ya kwamba wale wanaotoka nje usiku wa leo watapita kizuizi hicho cha mawimbi, nao watakwenda moja kwa moja kwa Yesu kwa mwaliko wake wa kuja.
God, we pray tonight that those who step out tonight will pass that barrier of the waves and will walk right on to Jesus by his bidding of coming. Hear us, Lord. And now give thy servant wisdom to know what to do at this hour, which will bring blessing, salvation, of healing, both physical and spiritual, in the name of the Lord Jesus.
Utusikie Bwana, na sasa mpe mtumishi wako hekima ajue la kufanya saa hii, ambayo italeta baraka, wokovu wa uponyaji wa kimwili na kiroho pia, katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amina. Asanteni.
Now to you who raised your hands,
Sasa kwenu ninyi mlioinua mikono yenu, nitawaombeni jambo fulani.
I'm going to ask you something. I'm going to change the service just a little tonight.
Nitabadilisha ibada kidogo tu usiku wa leo.
Last night we taken them into the room.
Jana usiku tuliwapeleka chumbani.
Tonight we're going to try to line them up
Usiku wa leo tutajaribu kuwaweka kwenye mstari na kuleta kadhaa jukwani.
and bring up a bunch to the platform. Then immediately after this service is over, when the pastor takes the service, I'm going to ask you who raised your hand, some 20 or 30 people, I want you to come and kneel at this altar.
Ndipo mara baada ya ibada hii kwisha, wakati mchungaji atakapochukua ibada, nitawaomba ninyi mlioinua mkono wenu, yapata watu 20 au 30, nataka mje na kupiga magoti kwenye madhabahu hii, ikiwa kweli ulimaanisha ulipoinua mkono wako.
If you really meant it when you raised your hand. See, God will do it. If you really meant it, and will just speak and say, Lord, take every vibration of disbelief away from me.
Unaona, Mungu atalifanya kama kweli ulikusudia, na utanena tu na kusema, Bwana, niondolee kila mtetemo wa kutokuamini.
He'll do it.
Atafanya hivyo.
See, you can't run free.
Unaona, huwezi kwenda huru. Huwezi kufanya hivyo katika ulimwengu wa kisayansi kwa ndege.
You can't do it in the scientific world with a plane. You can't do it in the spiritual world with the spirit.
Huwezi kufanya hivyo katika ulimwengu wa kiroho kwa roho, maadamu mawazo yako ya kibinadamu na mawazo ya kiakili ninayozungumzia yangali yanakushikilia.
As long as your human thoughts and intellectual thoughts I speak of is still holding you. Why, these church don't believe that.
Mbona makanisa haya hayaamini hilo?
This church don't think that.
Kanisa hili hayafikiri hivyo.
Jesus was the one who said it.
Yesu ndiye aliyesema hivyo. Na kanisa ambalo linakuambia kwamba ni uongo ni unabii wa uongo.
And the church that tells you that it's wrong is a false prophet. I don't say that to be mean, but I say that to be honest, because I'll have to stand with you at the judgment.
Sisemi hivyo kuwa katili, lakini nasema hivyo kuwa mwaminifu, kwa sababu itabidi nisimame pamoja nanyi kwenye hukumu. Wale waalimu wanaofundisha mambo hayo wamekosea.
Those teachers who teach those things are wrong. Now let just show you what Jesus said.
Sasa hebu
Then we'll see the great thing if it can be done.
niwaonyeshe tu kile Yesu alisema, ndipo tutaona jambo kuu kama linaweza kufanyika.
I guess these 200 people here to be prayed for.
Nadhani kuna watu 200 hapa wa kuombewa.
I want to ask you something upon this message now of looking at the unseen.
Ninataka kuwaombeni jambo fulani juu ya ujumbe huu sasa wa kuangalia yasiyoonekana.
If the unseen one will declare himself visible,
Ikiwa yule asiyeonekana atajitangaza mwenyewe anaonekana, basi inapaswa kuifanya nafsi yako kupita kila kizuizi.
then it ought to make your soul pass every barrier. If the unseen one will make himself visible here to you, because he promised he would do it.
Kama yeye asiyeonekana atajifanya aonekane kwenu, kwa maana yeye aliahidi angelifanya hivyo. Sasa kumbukeni, katika
Now remember, we are the Gentiles.
sisi ni mataifa.
Now when he was on earth, there was no one looking for him but the Jews and the Samaritans.
Sasa alipokuwa duniani hapakuwa na mtu yeyote aliyemtafuta ila Wayahudi na Wasamaria.
We, the Anglo-Saxon Gentiles, were yet heathens.
Sisi mataifa wa Anglo-Saxon tulikuwa bado makafiri, tulikuwa tunaabudu sanamu baba zetu.
We were worshiping idols, our fathers. But the Jews were looking for him. And the Samaritans was looking for him.
Lakini Wayahudi walikuwa wakimtafuta na Wasamaria walikuwa wakimtafuta, naye akaja na kuthibitisha ya kwamba yeye ndiye waliyekuwa wakimtazamia, nao hawakumwamini.
And he come and proved that he was the one that they were looking for. And they disbelieved him. But there was some of the elected ones knew him and recognized him, both Jew and Samaritan.
Lakini kulikuwa na baadhi ya wateule waliomjua na kumtambua, Myahudi na Msamaria pia. Sasa itakuwa vivyo hivyo na mataifa.
Now it'll be the same with the Gentiles.
Sasa jinsi alivyojitambulisha kwa Myahudi na mataifa ya kwamba alikuwa.
Now the way he made himself known to the Jew and Gentile that he was.
Sasa walisema, mnataka kumuua kwa sababu gani?
Now they said, what are you going to kill him for? He said, because that he is a man making himself God.
Akasema, kwa sababu yeye ni mwanadamu akijifanya mwenyewe Mungu.
He was both God and man.
Alikuwa Mungu na mwanadamu pia.
God was the inside man.
Mungu alikuwa yule mtu wa ndani. Yesu alikuwa mtu wa nje.
Jesus was the outside man.
Wa nje. Yesu alisema, sifanyi lolote kwa nafsi yangu ila lile ninalomuona Baba yangu akilitenda.
Jesus said, I do nothing in myself but what I see my Father doing.
Mtu yeyote anajua hilo.
Anyone knows that?
Kile Baba anachonionyesha mimi ndicho ninachofanya. Sasa angalieni jinsi alivyojitangaza mwenyewe kwa Wayahudi, kwa kumwambia Petro yeye alikuwa ni nani, kwa kumwambia Nathanieli yeye alikuwa ni nani, na kile alichofanya kabla hajaja. Ndivyo hivyo. Nao wakasema, wewe. Nathanieli akasema aliposikia hayo akasema, wewe ndiwe Kristo mfalme wa Israeli. Lakini Myahudi asiyeamini alisema, ulimwengu wa kanisa ulisema, yeye ni mwanamizimu, yeye ni ibilisi, yeye ni Belzebuli. Yesu akasema, ukisema hivyo dhidi yangu utasamehewa, kwa sababu walikuwa Wayahudi. Lakini la sivyo, katika siku za mwisho, wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu ya mataifa,
One word against it will never be forgiven. In this world nor the world to come.
neno moja dhidi yake halitasamehewa kamwe katika ulimwengu huu wala ulimwengu ujao, wakati Roho Mtakatifu amekuja kufanya jambo lile lile alilofanya, kwa maana Roho Mtakatifu angemshuhudia yeye. Kwa hivyo tunajiweka katika hali mbaya.
Now, do you believe that that God is still the living God?
Sasa je, mnaamini ya kwamba Mungu huyo angali ni Mungu aliye hai? Mnaamini ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho za kipindi cha mataifa
And the churches are looking for him to come?
na makanisa yanamtazamia kuja, na mnaamini kuwa anawatayarisha kwa ajili ya kuja kwake? Vivuli vya kuja kwake vinatupwa juu ya nchi, shida, dhiki, mshangao wa wakati, na kivuli cha kuja kwake kimewekwa juu ya kanisa lake. Na mambo haya tunayofanya katika jina lake ni kivuli tu cha yale atakayofanya atakapokuja. Tunapomwona mtoto amelala pale akifa kwa leukemia, akirudishiwa uhai katika dakika 5, hicho ni kivuli cha wakati atakapokuja. Mavumbi yaliyo katika nchi yatainuka katika uzuri wa ujana tena. Hiki ni kivuli tu, bali ni kukufanya ujue ya kwamba yeye yuaja. Hebu tujiachilie na tuweke kando kila pingu sasa. Na kama atakuja usiku wa leo na kufanya mambo yale yale aliyomfanyia yule mwanamke kule Samaria na kwa Myahudi, je, ninyi mataifa mtamwamini na kuziacha nafsi zenu ziwe huru? Je, mtafanya hivyo? Mwinulieni mikono yenu mseme, nitafanya. Sasa tunaelewa vibaya tunaposema uponyaji, tunaposema wokovu. Hakuna mwanadamu anayeweza kukuokoa. Sijali anachofanya, hawezi kukuokoa. Hawezi kukubatiza vya kutosha majini. Hawezi kufanya chochote kukuokoa. Kristo anakuokoa, lakini amekutengenezea njia ya kuokolewa. Anaweza kuhubiri neno, anaweza kubatiza kwa maji, lakini Kristo anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ndivyo alivyosema Yohana, mimi ninabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye nyuma yangu hubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yesu anaweza kuonyesha ishara zake za kuwa hapa, akihubiri neno lake kwa mhudumu na kushuka na kulithibitisha neno hilo kwa yeye kuwa hapa, bali unaponywa kwa imani yako. Unaona? Sasa na tuwe na kicho tu kadri tuwezavyo kuwa na tafadhalini sasa, tafadhali, sisemi kwamba atafanya, lakini tutaitisha mstari mdogo wa maombi hapa. Na kuna kundi hapa ndani, nadhani kama sijakosea, waliniambia walikuwa wamesambaza kadi 100. Hiyo ina maana kwamba kuna watu 100 wanaoketi hapa wa kuombewa. Tutawafikia kila mmoja. Ikiwa tu hamtavunjika moyo na kutoroka, tutamfikia kila mmoja wenu. Mnaona? Hatuwezi kuwaita wote kwa wakati mmoja, wala hatuwezi kuwasimamisha wote kwa wakati mmoja, lakini tunaweza kuwasimamisha baadhi yao kwa wakati mmoja, labda wanne, watano au sita, wote tunaoweza kuwaleta jukwani hapa ama juu na chini kando, ambapo tunaweza kuwasimamisha kwa sababu hatuna nafasi. Lakini ikiwa Mungu atawafanyia kama alivyofanya kujithibitisha mwenyewe ya kwamba yuko hapa, basi yatupasa kuangalia yasiyoonekana basi na kuamini. Enyi wagonjwa wote mlioinua mikono yenu, kama Yesu atakuja na kufanya jambo lile lile alilofanya alipokuwa hapa duniani kupitia miili ya wanadamu. Nilistaajabu hivi majuzi nilipomwona mmoja wa walimu wakuu sana nilivyodhani ulimwenguni. Ni mtu mkubwa, msinielewe vibaya. Billy Graham ambaye Bwana anamtumia, mtu mashuhuri. Lakini ilikuwa ni makala gazetini ambayo baadhi ya mtu fulani mahali fulani alikuwa amemwandikia na alitaka kujua, Vipi kuhusu utatu?
Was there actual three gods?
Je, kulikuwa na miungu watatu halisi au kulikuwa na Mungu mmoja tu?
Or was there just one God? Billy Graham answered him and said, "It's not been revealed yet."
Naye Billy Graham akamjibu na kusema, bado haijafunuliwa.
We have this paper.
Tunalo gazeti hili.
Oh, brother, don't you never believe there's three gods?
Lo, ndugu, usiamini kamwe kuna miungu watatu.
There's only one God. There's three offices of that one God.
Kuna Mungu mmoja tu. Kuna ofisi tatu za huyo Mungu mmoja: Ubaba, Uwana na Roho Mtakatifu.
The fatherhood, the sonship, and the Holy Ghost. God condescending from heaven.
Mungu akijishusha cheo kutoka mbinguni.
He stayed on the mountain in a pillar of fire.
Alikaa mlimani katika nguzo ya moto. Alishuka na kufanyika mwili na kukaa miongoni mwetu katika uwana kutoka kwa ubaba.
He came down and was made flesh and dwelt among us in the sonship and the fatherhood.
Na sasa anakaa katika kanisa lake kama Roho Mtakatifu.
And now dwells in his church as the Holy Ghost.
Mungu yeye yule, si miungu watatu, Mungu yule yule.
Same God. Not three gods, the same God. See?
Unaona, Mungu yule yule.
The same God.
Sasa tazama, alipokuwa hapa duniani.
Now look, when he was here on earth, listen closely now.
Sikiliza kwa makini sasa.
When he was here on earth, he said this,
Alipokuwa hapa duniani alisema hivi, bado kitambo kidogo ulimwengu hautaniona, hata hivyo ninyi mtaniona.
"A little while the world won't see me, yet you shall. I come from God and I return to God."
Ninatoka kwa Mungu na ninarudi kwa Mungu. Ni wangapi wanaojua maandiko yanasema hivyo?
How many knows the scripture says that?
Vema, jinsi alivyokuwa wakati alipokuwa hapa duniani, basi hapana shaka alirudi kufanya jambo lile lile.
Well, what he was when he was here on earth, then he must have returned back to do the same.
Na bado kitambo kidogo, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, na kazi nizifanyazo mimi ninyi nanyi mtazifanya.
And a little while, and I'll be with you, even in you, and the works that I do shall you do also. See? That makes him the same.
Mnaona, hilo linamfanya yeye yule.
That same branch just keep going on out the vine. See?
Tawi lilo hilo linaendelea tu kutoka kwenye ule mzabibu. Mnaona? Mnaona?
One branch here, another church age here, another here, it's branches off of the vine.
Tawi moja hapa, wakati mwingine wa kanisa hapa, mwingine hapa, ni matawi kutoka kwa ule mzabibu.
Now notice him in the branch there.
Sasa mwangalieni yeye katika tawi pale.
When he was here on earth, he said he come from God, which was the pillar of fire.
Alipokuwa hapa duniani, yeye alisema alitoka kwa Mungu ambaye alikuwa ni nguzo ya moto, naye akasema alirudi kwa Mungu.
And he said he returned back to God.
Baada ya kifo chake, kuzikwa na kufufuka, Paulo alikuwa akienda zake Dameski, ndipo kitu fulani kikambwaga chini.
After his death, burial, and resurrection, Paul was on his road down to Damascus, and something struck him down. You remember that?
Mnakumbuka hilo?
Acts the 8th chapter, I believe.
Matendo mlango wa 8 naamini.
And when he looked up, that pillar of fire that was in the wilderness, Jesus Christ had turned back to a pillar of light that put his eyes out.
Naye alipotazama juu, ile nguzo ya moto iliyokuwa nyikani, Yesu Kristo alikuwa amegeuka tena kuwa nguzo ya nuru iliyoyapofusha macho yake.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
Then he had returned to God.
Basi alikuwa amerudi kwa Mungu. Naye Paulo akasema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
And Paul said, he said, Saul, Saul, why persecutest thou me? He said, who are you, Lord?
Akasema, unani wewe Bwana?
He said, I'm Jesus.
Akasema, mimi ni Yesu.
He was a pillar of fire.
Alikuwa ni nguzo ya moto.
I say this to the tabernacle, not sacrilegious. But do you know that same one, that same Spirit
Ninasema hivi kwa maskani, si kwa kukufuru, bali mnajua yeye yule, roho yeye yule yuko pamoja nasi sasa.
with us now? We got his picture hanging here.
Tunayo picha yake imening'inia hapa na ulimwengu wa kisayansi.
But scientific world and the signs that he did back there shows that he's still living in his church.
Nazo ishara alizofanya kule nyuma zinaonyesha ya kwamba yeye angali anaishi katika kanisa lake. Si aina nyingine ya ishara, bali ishara ile ile.
Not another kind of sign, but the same sign.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, wenye akili.
A little while and the world sees me no more, the intellectual.
Lakini ninyi ambao mmevuka kizuizi cha sauti kuliamini neno, mtaniona mimi.
But ye who pass the sound barrier to believe the word, you'll see me.
Natumai kuwa uko ndani ya hao ninyi usiku wa leo.
I hope that you are in the yeast tonight.
Na tuombe.
Let us pray. Lord, now the rest of the service, it will have to be you after such words as this to confirm that you have told the truth.
Bwana, sasa ibada iliyosalia itabidi iwe ni wewe baada ya maneno kama haya kuthibitisha kwamba umesema kweli.
I pray that you will grant these blessings through Jesus Christ's name.
Ninaomba ya kwamba utatujalia baraka hizi kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Sasa ni wangapi ninyi mlio na kadi za maombi hapa ndani?
Now, how many you with the prayer cards in here? We can't raise you all up at once, but you'll just not be discouraged.
Hatuwezi kuwasimamisha nyote kwa wakati mmoja, lakini kama tu hamtavunjika moyo usiku wa leo, kesho usiku, Jumapili na Jumapili usiku na kadhalika, tutawafikia.
Tonight, tomorrow night, Sunday, Sunday night, so forth, we'll get you.
Lakini sasa hebu tuanze usiku wa leo na tuanze kuleta wachache tu hapa juu.
But now let's begin tonight and start bringing just a few up. And those who's got cards that can't walk, I'll call you one by one and place you here.
Na wale ambao wana kadi ambao hawawezi kutembea, nitawaita mmoja baada ya mwingine na kuwaweka hapa.
If you can't walk when I call your number, then you raise up your hand.
Ikiwa huwezi kutembea ninapoita namba yako, basi inua mkono wako.
And then some of the ushers here will come and pack you.
Halafu baadhi ya mabawabu hapa watakuja kukuchukua.
All right?
Vema.
Prayer card number 1, who has it? Raise up your hand if you have prayer card number 1.
Kadi ya maombi namba 1, ni nani aliye nayo?
Raise up your hand.
Inua mkono wako kama una kadi ya maombi namba 1. Inua mkono wako. Hakika mtu fulani labda hawezi.
Surely somebody maybe can't.
Vema, labda nilikosea.
Maybe I was wrong. Where's Billy?
Bili yuko wapi?
Maybe it was. What?
Labda ilikuwa ati nini?
Yes, all right.
Naam, sawa.
If you can walk, sir, come right here.
Kama unaweza kutembea bwana, njoo papa hapa.
Prayer card number 2.
Kadi ya maombi namba 2.
If you can raise your hands, raise your hand.
Kama unaweza kuinua mikono yako, inua mkono wako.
All right.
Vema. Namba 3, papa hapa.
Number 3.
Naomba uje papa hapa kama unaweza.
Right here, would you come right here?
Sasa kama huwezi, endelea tu kupunga mkono wako na baadhi yao watakuja kukubeba.
If you can. Now, if you can't, just keep waving your hand and some of them will come pack you. Number 3.
Namba 3.
Number 4. What is that letter?
Namba 4. Herufi gani hiyo? J.
J.
Vema.
All right.
Namba 4, tafadhali inua mkono wako.
Number 4, would you raise your hand?
Huyo mama huko nyuma tayari amesimama. Namba 5. Sasa wakati Bili anaposhuka kuzisambaza kadi za maombi, ama Leo ama Jean, ndugu Wood au mtu awaye yote anayezisambaza, wanakuja hapa mbele zenu na kuchanganya kadi hizo pamoja na kukupa kadi yoyote ya maombi unayotaka. Mnaona, hiyo ni juu yako. Chukua tu kadi yako. Unaweza, mtu anayeketi karibu nawe anaweza kuwa na namba 1, anayefuata anaweza kuwa na namba 15, nyuma hapa awe na nambari 2. Zinachanganywa tu. Vema.
Prayer card number 3.
Kadi ya maombi namba 3, ni nani aliye nayo? Huku.
Over here.
Vema.
Number 4.
Namba 4.
Number 5.
Namba 5. Namba 5, namba 6. Huko nyuma kabisa. Vema. Tafadhali hapo nyuma, mwacheni tu maskini mama huyo apite.
Number 7.
Namba 7. Unaweza kuinua mkono wako. Yako ni namba 7, dada. Vema. Namba 8. Naomba uinue mkono wako kama unaweza. Huyu mama papa hapa, namba 8. Vema dada, chukua mahali pako.
Number 9.
Namba 9. Huyu mama hapa. Sawa dada.
Number 10.
Namba 10.
All right.
Vema.
Number 10.
Namba 10. Hebu tuachie hapo, maana tunasongamana huko kidogo. Kama watarudi nyuma kidogo tu tafadhalini. Vema, tutaita 10. Sasa nadhani una ya 10, sivyo dada? Kama mnaweza kusonga mbele moja kwa moja, hao waungwana papo hapo watakuruhusu uingie mstarini. Sasa vema, ni wangapi? Namba 9 haipo. Lo, pale hawezi. Lo, kama hawezi kutembea, mwacheni tu aketi hapo, kisha mumlete namba yake itakapoitwa. Atakuwa sawa. Wakati tu namba yako, kama huwezi kusimama kwa muda mrefu sana dada, ngojea tu mpaka namba yako iitwe, ndipo unaweza kuja. Hiyo ni sawa. Vema, ketini tu, hiyo ni sawa. Sasa kama hawezi kutembea, vema, namba yake itakapoitwa, baadhi yao watambeba wamlete hapa ama chochote kile. Hiyo ni sawa. Vema.
Number, what was the other numbers was missing? That's all.
Namba ni namba nyingine gani tulikuwa tumeikosa? Ni hao tu. Vema. Sasa tuna wangapi? Je, huo ndio mwisho wa mstari papo hapo? Vema, sawa.
Now, I want to know that you are in this
Sasa ninataka kujua ya kwamba ninyi nyote katika mstari huu ambao mmesimama kwenye mstari hapa sasa,
I want to ask you this question. Do you solemnly
nataka kuwaulizeni swali hili.
Jesus Christ
Je, mnaamini kwa dhati kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Tena mnaamini kwamba amefufuka katika wafu, naye hajafa sasa bali yu hai?
Do you believe that he can perform and do the same that he did when he was here on
Je, mnaamini kwamba yeye anaweza kufanya na kutekeleza yale yale aliyofanya alipokuwa hapa duniani? Na mnaamini ya kwamba amemtuma Roho wake katika kanisa lake kuendeleza kazi yake? Ni wangapi wenu hatufahamiani? Inua mkono wako.
I don't know you.
Sikujui wewe. Sawa. Sikujui wewe. Sawa. Sawa. Huo ulikuwa ni kila mkono. Mikono yote ilikuwa juu kwamba hawanijui.
All right. I am a stranger to those people.
Vema, sifahamiani na watu hao.
I have never seen them.
Sijawahi kuwaona. Ni wangapi humu jengoni ambao hatufahamiani kwamba siwajui ninyi? Hapana, si lazima uwe hapa, popote pale tu. Vema, naona zaidi ya nusu ya kusanyiko hatufahamiani.
All right. If I be then a stranger to you, I want to ask you out there in
Sawa. Kama hatufahamiani nanyi, ninataka kuwaulizeni huko nje kwenye kusanyiko.
If Jesus was
Kama Yesu alikuwa hai leo, na muone kama haya ni maandiko.
and see if this is the One time there was a woman who
Wakati mmoja kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na tatizo kubwa, kutokwa na damu. Alikuwa nalo kwa yapata miaka 12 naamini, ama zaidi. Naye alikuwa ametumia pesa zake zote kwa madaktari. Hawa hapa wasichana wawili wameketi kwenye viti vya magurudumu. Mnaamini enyi wasichana kwamba Yesu amefufuka katika wafu? Mnamtazamia usiku wa leo kwa ajili ya afya? Je, mna nini yoyote? Je, mna kadi ya maombi? Vema, bado haijaitwa. Hiyo ni sawa. Iweni tu waaminifu. Vema, usiwe na shaka, amini tu sasa. Na kama kadi yako haitaitwa usiku wa leo, rudi tu kesho usiku. Unaona, endelea tu, haidhuru, endelea tu kuja. Unaona, itafika hapa, wala sio lazima hata uwe na kadi yako. Amini tu.
Angalia kinachotukia. Na kwenu ninyi huko nje kwenye kusanyiko ambao hamna kadi ya maombi.
And you out there in the audience who doesn't have a prayer card. How many people here doesn't have a prayer card?
Ni watu wangapi humu ndani wasio na kadi ya maombi?
Raise your hand.
Inueni mikono yenu. Angalieni hapo.
Now you without a prayer card, if these people here, I'm going to base them on the scripture.
Sasa ninyi msio na kadi ya maombi, kama watu hawa hapa, nitayawekea msingi kwenye maandiko.
Everything we must do must be scriptural from Genesis to Revelation.
Kila jambo tunalopaswa kufanya lazima liwe la kimaandiko, kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo.
It must be God. As I spoke last night, it must be so from the beginning.
Ni lazima iwe ni Mungu. Kama nilivyozungumza jana usiku, lazima iwe hivyo tangu mwanzo. Mnaona? Sasa kama huna maombi, hawa hapa ambao wana kadi ya maombi, nitawauliza maandiko kama ilivyomaanisha katika Biblia, wanaume na wanawake pia.
Now, if you don't have a prayer, these here's got a prayer card. I'm going to ask them scriptures like it meant the Bible, both men and women.
Na kwenu ninyi huko nje ambao hamna hii kadi ya maombi, ambao hamtakuwa mstarini usiku wa leo, sasa mnaweza kuwa na kadi za maombi tena kesho.
And to you out there that doesn't have a prayer card, that you won't be in line tonight. Now you have prayer cards again tomorrow. But now we'll finish out as many. We'll get them through here somewhere and pray for them.
Lakini sasa naye atamaliza.
If you just be patient.
Kuna wengi, nasi tutawapitisha hapa kwa namna fulani na kuwaombea kama tu mkivumilia. Msiwe na haraka.
Don't be in a hurry.
Mnaona, ndipo mnaanza kujitetemesha wenyewe.
See, then you get vibrating yourself.
Mnaona, simama tu kimya, useme, Mungu, niko hapa, unanijua.
Just stand still. God, I'm here. You know me. And then you say this.
Na basi unasema hivi.
There is a scripture in the Bible where this woman had an issue of blood, and she passed through a bunch of people who was trying to get her to keep still.
Kuna maandiko katika Biblia ambapo mwanamke huyu alikuwa na kutokwa na damu, naye akapitia kwenye kundi la watu waliokuwa wakijaribu kumfanya atulie, naye alitaka kufika kwa Bwana Yesu, na hatimaye akafika mahali alipokuwa, kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kugusa vazi la mtu huyo nitapona.
And she wanted to get to the Master, the Lord Jesus. And she finally got to where he was, for she said in her heart, if I could touch that man's garment, I'll be made well.
Ni wangapi wamewahi kusikia hadithi hiyo?
How many ever heard that story?
Sasa Yesu akiambatana na umati, na baada ya kitambo kidogo yule mwanamke akamgusa.
Now, Jesus going along with the crowd, and after a while, the woman touched him. In her heart she thought, what did she do there?
Moyoni mwake aliwaza, alifanya nini basi?
That was her anticipations.
Hayo yalikuwa matarajio yake.
When she touched that, she passed the sound barrier.
Alipogusa hilo, alipita kizuizi cha sauti.
That was it. She was free.
Hilo ndilo, alikuwa huru.
For in her heart she said, I've done exactly what I thought.
Maana moyoni mwake alisema, nimefanya kile hasa nilichofikiria, nikifanya hivyo ningepona.
If I do, I'd get healed.
Basi unaamini kama Yesu atajitambulisha usiku wa leo utapata jambo lile lile?
And do you believe if Jesus will make himself known tonight, you'll get the same thing? All right.
Vema, sasa amini tu, weka hilo moyoni mwako.
I just believe keep that in your heart. And then she walked out over in the audience somewhere perhaps and sat down.
Ndipo akatoka akaingia kwenye kusanyiko mahali fulani labda na kuketi.
Jesus stopped and said, who has touched me?
Yesu akasimama na kusema, nani aliyenigusa? Nao akasema, hakuna aliyekugusa.
And they said, nobody touched you. Everybody said, we never, we never.
Kila mtu akasema, hatukukugusa, hatukukugusa.
Everybody denied it.
Kila mtu alikana, hakuna aliyekugusa.
Nobody touched you.
Naye Petro akasema, Bwana, akamkemea na kusema, kwa nini useme jambo kama hilo, kitu kama hiki?
And Peter said, Lord, he rebuked him and said, what would you say a thing like that for? Something in this manner? Who touched you when everybody's touching you?
Ati ni nani aliyekugusa wakati kila mtu anakugusa, wanakusukuma?
Running against you. Hello, Rabbi, glad to meet you, Rabbi.
Halo Rabii, nimefurahi kukutana na wewe Rabii.
Hello, Jesus, Galilean prophet.
Halo Yesu, nabii wa Galilaya, tuna furaha kukutana nawe.
We are so glad to meet you. How do you do? Everybody's touching
Uhali gani? Kila mtu anakugusa.
you. He said, that might be true, but somebody touched me different.
Akasema, hiyo inaweza kuwa ni kweli, lakini mtu alinigusa vinginevyo.
That's the touch you want.
Huo ndio mguso unaotaka.
Somebody touched me in a way that they passed the sound barrier.
Mtu fulani alinigusa kwa njia ambayo walipita kizuizi cha sauti.
I felt virtue, weakness come up on me, strength went out of me.
Nilihisi nguvu, udhaifu ukanijia, nguvu zikanitoka. Naye akaangalia pande zote, na ndani yake alikaa Roho wa Mungu.
And he looked around, and in him dwelt the Spirit of God. You believe that?
Mnaamini hilo? Naye akatazama huku na huku juu ya kusanyiko mpaka akampata mtu aliyekuwa amemgusa.
And he looked around over the audience until he found the person that had touched him. And he told her her conditions and said that her faith had saved her.
Naye akamwambia hali yake na kusema ya kwamba imani yake ilikuwa imemuokoa.
No vision?
Hakuna ono?
No.
Hapana, alijua tu kwamba imani yake ilikuwa imemuokoa kwa sababu mvuto wa imani yote mle ndani ulikuwa mkubwa zaidi ndani yake.
He just knew that her faith had saved her, because the pull of all the faith in there, it was so much greater than her.
Sasa iwapo Yesu ni yeye yule leo, Yesu atafanya vivyo hivyo.
Now, if Jesus is the same today, won't he do the same?
Sasa utajuaje kuwa ni yeye?
Now, how will you know it's him? See, now you have to submit yourself.
Unaona, sasa unapaswa kujisalimisha.
Now, here's where I have to look to the unseen.
Sasa hapa ndipo inanibidi niangalie yasiyoonekana. Je, wewe ndiye wa kwanza?
Are you the
Iko wapi? Nani yuko kwenye anayepangisha mstari? Wewe ndugu Neville? Lo, Billy. Vema.
You're the first man.
Wewe ndiye mtu wa kwanza.
All right. Now, just walk
Vema. Sasa unaweza tu kupiga hatua chache ukaribie tafadhali, Bwana.
Here is the man that I believe we know each other, so this is our first time meeting.
Huyu hapa mwanamume ambaye ninaamini ulisema hatufahamiani. Kwa hivyo hii ndiyo mara yetu ya kwanza kukutana.
How do I know that man?
Nitamjuaje mtu huyo?
I don't.
Simjui.
God knows as far as I know, I've never seen him in my life.
Mungu anajua. Kadri nijuavyo mimi, sijawahi kumwona maishani mwangu.
There's a perfect stranger.
Huyo hapo mgeni kabisa.
Now, I have said that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Sasa nimesema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Now, that's basing a lot of faith.
Sasa hiyo ni kutumia imani nyingi.
If that's not so, then I'm found a hypocrite and the Bible a lie.
Kama sivyo, basi nimepatikana kuwa mnafiki na Biblia ni uongo. Sasa inanibidi kufanya nini sasa?
Now, what do I have to do now? Look at some intellectual thing?
Kutazamia jambo fulani la kiakili?
How can I? I've got to look at the unseen.
Ninawezaje? Sina budi kuangalia yasiyoonekana.
Well, why am I doing it? He promised.
Lakini kwa nini ninafanya hivyo? Aliahidi hilo.
There you are.
Haya basi, sasa wewe fanya vivyo hivyo na wewe ufanye vivyo hivyo.
Now you do the same. And you do the same. All of you. Do the same.
Ninyi nyote fanyeni vivyo hivyo.
It can't fail.
Haliwezi kushindwa.
Ninaweza kushindwa, unaweza kushindwa, lakini Mungu hawezi kushindwa. Sasa hawa hapa wanaume wawili wamekutana mara ya kwanza maishani mwao. Sasa kusudi nichukue wakati wangu. Sasa haya ni mandhari ya kimaandiko. Kulikuwa na mtu aliyekwenda na kumchukua mtu na kumleta kanisani ama mahali Yesu alipokuwa, na jina lake aliitwa Nathanieli. Yesu hakuwa amemuona. Basi alipomjia Yesu, Yesu alisema, "Tazama Mwisraeli ambaye hamna hila ndani yake." Ikiwa ningesema hilo ili mjue ninachosema, ningesema yule pale mtu mwaminifu, Mkristo mwaminio. Wangesema mbona? Akasema, "Rabi, mbona hujawahi kuniona maishani mwako? Unanijuaje? Ulinijuaje?" Sasa si jinsi alivyokuwa amevalia, maana wa mashariki wote walivalia vile vile. Angeweza kuwa Mgiriki, angeweza kuwa Mmisri, angeweza kuwa mambo mengi, lakini Yesu alisema yeye ni Mwisraeli, naye ni mwaminifu, wala hakuna hila ndani yake. Akasema, "Ulijuaje jambo hilo?" Akasema, "Kabla Filipo haja kuita, ulipokuwa chini ya mti nilikuona." Huyo alikuwa ni Yesu. Kama ni yeye yule leo na akiishi ndani yetu, wakati alipoahidi atafanya na atamjulisha mtu huyu. Huenda yuko hapa kwa shida za kifedha, huenda ikawa ni mtu anayekufa, anaweza kuwa mtu wa dhambi, anaweza kuwa mtu wa haki, sijui, siwezi kuambia, lakini Mungu anajua. Basi kama atajidhihirisha mwenyewe hapa ya kwamba Yesu yu hai na atamwambia mtu huyo, basi na awe mwamuzi kama ni kweli au la. Na basi hilo lingewafanya ninyi nyote kumwamini yeye kwamba yeye anaonekana hapa. Huo ni utu wake. Sasa yeye hawezi kujionyesha mwenyewe katika mwili wa nyama, ni roho wake. Sasa aliruhusu picha yake ipigwe pale, mnaiona ile ambayo ulimwengu wa kisayansi unayo huko Washington DC, malaika yule yule wa Mungu, nguzo ile ile ya moto aliyeishi ndani ya Yesu alifanya jambo lile lile kwa Filipo au Nathanieli. Yesu yeye yule aliahidi kuja na kukaa ndani yetu na kufanya kazi zile zile. Kila mtu anaelewa vizuri sasa. Vema. Sasa Bwana, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu na ya kuwa sisi ni watumishi wako. Halafu unatupenda, nawe unataka watu hao wa kuamini na kuvuka vizuizi vyote vya dhambi ulimwenguni,
That they might be saved and healed for your glory. Amen.
Wapate kuokolewa na kuponywa kwa ajili ya utukufu wako. Amina. Sasa kusema tu kama Petro alivyofanya kwenye lango liitwalo Zuri kwa mtu aliyekuwa kilema tangu tumboni mwa mamaye, alisema, "Tuangalie sisi." Hiyo ilikuwa tu kuamini, kumfanya nini, usikivu wake, kuvutia usikivu wake, kama vile Bwana wetu alivyomfanyia yule mwanamke kisimani, akamshika na kuyashika maongezi yake, akasema, "Nipe maji ninywe." Unaona, wakaendelea wakizungumza.
Now, if I don't know you,
Sasa kama sikujui, wewe ni mwanamume tu ambaye alikuwa huko nje kwenye kusanyiko, na ikiwa sikujui, naye Bwana atanielezea jambo ambalo umefanya maishani mwako
or what you're desiring
au kile unachotamani, fedha, afya au chochote kile, na atafanya kweli na wazi, basi utaamini kwamba yeye yuko hapa kukupa kile unachoomba. Utafanya hivyo?
All right, reverence now. Just be in prayer.
Kicho sasa.
The Holy Spirit
Sasa iweni tu katika maombi mpaka Roho Mtakatifu atakapoanza kutulia juu yetu.
Yes, I see this man.
Naam, namwona mtu huyu, naye ninamwona mtu mdogo ambaye amesimama karibu, ambaye anahojiwa au anataka kuombewa. Ni mtu mwingine unayetaka aombewe.
That's a girl, a little girl. And you're not from this country.
Huyo ni msichana mdogo, wala hutoki humu nchini. Unatoka karibu na ziwa kubwa mahali fulani.
You're from a city
Ni unatoka katika mji ambao uko karibu na jiji kubwa ambalo lina kuba kubwa. Ni Buffalo, New York. Uko karibu na Buffalo, New York. Una shinikizo kuu la damu. Hiyo ndiyo shida yako, lakini unamwombea mtoto huyu. Je, unaniamini mimi kuwa ni mtumishi wake? Wewe ni Bwana Holden, hilo ndilo jina lako.
Return back and receive what you've asked for. Put that handkerchief on it. It'll be over. Amen.
Rudi nyuma na upokee ulichoomba.
In the name of the Lord Jesus,
Katika jina la Bwana Yesu, jalia kila roho chafu ya mashaka, ushirikina, kutokuamini na dhambi ziondoke kwenye jengo hili.
Come out, Satan.
Toka Shetani, na kuapisha kwa Yesu mwana wa Mungu.
Each one of you lay your hands on one another now and pray for each other.
Kila mmoja wenu wekeaneni mikono sasa na muombeane kila mahali humu jengoni, naye Mungu atawaponya.
Everywhere in the and God shall make you well.
Amini kwa moyo wako wote. Wekeaneni mikono ninyi kwa ninyi, anzeni kuombeana. Ndivyo hivyo, hiyo ndiyo njia. Wote wanaoamini ya kwamba mmeponywa, inueni mikono yenu na kumsifu Mungu.
All right, Brother Neville.
Vema, ndugu Neva.